Huyu Ruku ni waziri yake. Huyu anatakiwa kwenda kufanya ile kazi amepewa. Sasa hii siasa ya kugawa, anatoa wapi nafasi ya kwenda siasa ya kugawanyisha mlima? Hakuna waziri anaweza fanya siasa bila Ruto kumkubalia. Hii unaona Duale anaongea ni Ruto amemwambia. Hiyo Ruku anaongea ni Ruto amemwambia. Mimi nikuulize, huyu Ruto siku Omar ametukana jamii ya mlima hapo Mombasa, aliongea? Hao wabunge wanatembea na Ruto walienda wakapeana ultimatum. Wakasema huyu Omar asipotolewa hata hao watatoka UDA. Uliwasikia tena walipeana 48 hours. Wakaambiwa mkitaka kutoka mtoke, hata hamuna watu. Watu wote walienda na Riggy G. You have nobody. Sasa mnasema mnatoka mtoke muende wapi? Wakaambiwa tokeni muende. Wakakuja mkia wakanyamaza.
Mheshimiwa, pengine tukiangalia katika hii mambo yote ya kugawanya Mlima Kenya na pengine umekuwa ukisema mtu ambaye atajaribu kugusa mlima mtaonana macho kwa macho. Na unajua wakati mlima umeguswa, ni kana kwamba wewe sasa ule uungwaji mkono wako uko hatarini. Unafanya nini kuhakikisha kwamba viongozi wa Mlima Kenya hawajagawanyika na wananchi wa Mlima Kenya hawajagawanyika? Swali la pili, kuna upinzani wanasema kwamba siasa zako ni za majibizano na kujipiga kifua. Unawaambia nini?
One, nguvu yetu kama jamii ni umoja wetu. Na mimi sifanyi kazi ingine. Sisi watu ya Mlima Kenya tumenyang'anywa kila kitu. Watoto wetu wamefutwa KRA, wamefutwa polisi, wamefutwa jeshi, wafanyabiashara wetu wamekataa kulipwa pending bills, watu wetu wamehangaika, hakuna development inaendelea, watu wanauawa hapo kwa mpaka, hakuna kitu naweza fanya. Ile kitu tuko nayo, kinga yetu kama jamii ni umoja wetu, kwa sababu sisi tuko na kura mingi sana, na mimi siwezi kubali na sitakubali mtu yeyote agawanye hii mlima, kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha. Tutakuwa hatuna nguvu Kenya na hakuna hata mtu atakuwa na haja na sisi. Wa leo kila mtu ananitafuta mimi. Kalonzo ananitafuta, Matiang'i ananitafuta, Sifuna ananitafuta, Natembeya ananitafuta. Wananitafuta mimi kwa sababu ninaongoza jamii ile kubwa sana kwa upigaji kura katika Jamhuri ya Kenya. We are relevant. Siku tutakatakatwa ati wa Mbeere kando, ati wa Meru kando, mambo yetu imeisha, hakuna mtu atakuwa na shughuli na sisi. Na sisi hatutaweza kusema wewe unataka uwe rais, ndio. Unataka kura zetu, ndio, tukubaliane. Sisi tuko na kura milioni 8, wacha tuongee. Hiyo ndio maneno Ruto alikuwa anasema ya shares. Because hakuwa anataka hiyo maneno kusema kura zetu lazima zikuwe na maana. Sasa siwezi kubali. Uzuri na bahati yetu kama jamii, wananchi hawataki hiyo maneno. Viongozi ndio wako na hii maneno kwa sababu ya kupewa pesa. Leo umeona Junet akisema, sijui kama umeona, akisema mimi nikitolewa walipewa pesa. Nimekuwa nikisema mimi nilitolewa bila makosa yoyote, wabunge wakiwa wale wa hapa Meru, senator wa Meru, wabunge hapa walipewa kila mtu pesa wakanitoa. Leo Junet amesema, iko kwa video inazunguka, anasema Gachagua akitolewa iko pesa ilitolewa na Aaron Cheruiyot ndio alikuwa accounting officer. Ruto amejaribu kujificha ati ni wabunge walitutoa. Sasa imejulikana ni yeye na Wakalenjin wake, kwa sababu Aaron Cheruiyot ndiye alikuwa anagawa pesa na yeye ndiye alitoa pesa. So nikwambie, wabunge ndio wameenda kwa Ruto kuchukua pesa. Raia, wananchi wote wa mlima wako pamoja na hawezi kubali kugawanyika. Na mimi nataka nikuhakikishie, hakuna mtu utagawanya hawa watu ya mlima. Hawa watu ni watu werevu sana, ni watu wanajua unity is strength. Wanajua nguvu ya jamii ni kuketi pamoja, na wanajua mkigawanyika mtatawanywa mwende mbali mbali na mtaisha. Kwa hivyo mimi furaha yangu, na ndio nimekuja kucheck. Nilianzia jana Embu, nimekuja leo, niko hapa, niko hapa kesho na kesho kutwa. I'm just checking kama hiyo ujinga ya Ruku kuna mtu anasikiza. The good news I want to tell our people, the good news, hakuna mwananchi kwa hiyo maneno. Hiyo maneno ni Ruku ako naye peke yake, peke yake.
Hii unity basi ni kumaanisha kwamba wewe ndio unanufaika nayo. Kama wote wanakutafuta hapa, basi ni kama Kalonzo anakutafuta, Matiang'i anakutafuta, manufaa ni kwako.
Sio si mimi ni kiongozi ya jamii. Mimi sifaidiki mtu binafsi. Mimi nachunga jamii, nachunga maslahi ya jamii.
Isipokuwa mimi naongeanga sana na kutetea hii jamii. Hii jamii ingehangaika. Kama sasa nikipiga kelele hapo kwa boda kuna poa mwezi 3. Tena wanaanza kuumiza watu. Kazi yangu ni kutetea hii jamii kwa sababu wale wote walichaguliwa na kura, waliuza jamii, wakapewa pesa na Ruto, wakawacha. Sasa nikuulize, Imenti Forest hapa inaenda? Si inaenda? Maji hapo ndio maji yote natoka. Hapa town kumeanza kuwa na ukosefu ya maji. Yeah? Kwa sababu tumedisturb source ya maji. Hii senator ya Meru, wabunge wa Meru, umesikia mtu ameongea? Wananchi ndio wanalia mpaka walipiga ile mwibaji wetu. Yule mwibaji wetu anatuibia hapa Meru. Kama si alipigwa hapo na wakora wakati ya public participation. Akisema Wameru hawataki hiyo maneno. Wangetaka kuhifadhi msitu wa Imenti kwa sababu ndio maji yote ya Tharaka, ya Nithi na ya Meru inatoka. Senator amenyamaza, wabunge wamenyamaza. Sasa mimi Riggy G nikikosa kutetea hao Wameru watatetewa na nani?
Mheshimiwa,
Uko on record.
Nikuulize hii maneno ya ng'ombe.
You are on record.
Niliuliza mbunge mmoja hapo. Hawa nikapatana na yeye huyu Kathuri. Karibu avunjike mguu, alitaka kutoroka, nikamshika. Nilikuta yeye kwa airport nikitoka Mombasa. Sasa hapo VIP hapo nikaputa yeye. Alitaka kutoroka, nikamshika. Nikamwambia Kathuri, mimi nikiwa deputy president nilikutetea ukapata hii kiti ya deputy speaker. Kweli ama uongo? Akasema kweli. Nikamuuliza, kwa nini umeuza jamii, umenyamaza? Watu nauawa kama kuku kwa mpaka na uongei. Akaniuliza, kwani hii Wameru walianza kuuawa 2022, walikuwa wanauawa mpaka hapo mbele? Hiyo ndio watu shughuli wako naye. Hao watu hawezi ona makosa ya serikali ya Ruto kwa sababu wanachukua pesa kwake. Hawezi ongea hata kukiwa na shida gani, hawezi ona, hawezi ongea.
Maybe mheshimiwa,
Wameru wanaumia, kila kitu naharibika, hawezi sema chochote. Sasa mimi nilipokuweko nilikuwa nachunga maneno ya Meru. Hao walikuwa wanaenda kwa Ruto wanachukua pesa, mimi nasukuma maneno ya Meru. Nilipotoka Kindiki akaletwa, ni mtu ya kuandikwa, hawezi ongea. Hata yeye anaogopa. Hawa wanaogopa. Kwanza hao sikuogopa, hawa wanachukua pesa. Sasa hii wa Meru nisipowatetea watatetewa na nani?
but mheshimiwa, mtu anaweza uliza hivi, these are nine elected MPs plus the senator, governor, women rep and even the nominated MP and a good chunk of the MCAs wamesema bado wata stick with President William Ruto in the two-term camp.
Yes.
Eh? Do you want to mean they are all wrong?
Yes, they are all of them. Na wote watakuwa one term.
What is the remedy?
Nimezunguka, in fact tumeenda pahali kanisani. Hapo tulikuwa kwa father. Mtu ameleta pesa. Anasema anataka kiti. Raia wakasema hiyo ni mtu ya Kasongo. Raia yote kwa kiwanja. They knew. Hao watu wote ni watu ya Ruto. Na wame abandon the people of Meru. Wamewachilia watu ya Meru. Wamewasahau. Kwa sababu sasa nikikuuliza, ukiangalia mambo kama ile maneno yote Ruto aliahidi, nilikuwa naangalia hapa. Nilikuwa naangalia hiyo maneno yote. Kama sasa hii pombe haramu nilikuwa nimemaliza. Tangu nitoke imerudi. Hakuna mtu naongea. Inaua watoto wetu, watu wamenyamaza. Ukiangalia mambo ya Nithi Bridge, watu wanachukuliwa mashamba bila compensation. Na ikijengwa hawatalipwa. Hao watu watakuwa maskini kwa sababu serikali haitakiwi ijenge shamba yako kabla ya kulipa wewe. Hao watu wa Nithi Bridge mashamba yao inachukuliwa, nani ataongea juu yao? Mambo ya Makutano hii tulitaka tupate dual carriage kutoka Makutano, Embu, Chuka, Meru Town. Ile ya Nyeri inaendelea, hii ya kuja Meru ilisimama. Hao wabunge hawaongei, hawaulizi. Wakienda kwa Ruto wanachukua kila mtu 200,000, wananyamaza, wanarudi.
Hiyo ndio sababu labda wanasema mlima igawanyike.
No, sasa igawanyike ndio nini? Sasa hii wanashindwa kuuliza kwa nini? Ile tuliuliza hao hawaongei. Ukiangalia Ruto aliahidi 25 kilometers of tarmac kila constituency. Hakuna kitu imejengwa tangu achukue. Sasa ni mwaka nne anaenda uchaguzi. Hao wabunge wote tisa hakuna mtu anaongea. Aliahidi airstrip ya Mitungu na Gaito. Aliahidi ingine Kaaga. Hakuna kitu imejengwa, hakuna mtu anaongea. Mambo ya maji. William Ruto aliahidi Kithino Dam, Kathita Dam, Thangatha Dam, Mweru Water Project, Imenti Forest Dam na Iraro Dam na Igoji West. Hii kwanza ya Igoji ilitolewa ikapelekwa Uasin Gishu kwa Ruto. Wabunge wote 9 wamenyamaza. Governor amenyamaza, Women Rep amenyamaza, hakuna mtu anaongea. Ruto anakuja hapa anasema ati Meru itakuwa city. City haina sewage. Enda hapo soko ya Nkoromoni. Siku tumeenda hapo mkutano wa Rufu ndio hiyo. Sewage Meru Town hakuna, Gobo hakuna, Maua hakuna, siwa. Hakuna mtu naongea. Aliahidi. Mbunge amenyamaza.
Na kama watu wa Meru labda wako comfortable nao wakiwa kama viongozi wao.
No, watu wa Meru wanalia, wewe tembea town. Kila mtu ni one term. Hata saa hii nikipita kwa gari na wajui hata ni yangu. Everybody is unhappy. Hata nyinyi kujifanya mnajifanya hamjui. Wameru wamekasirika kwa sababu haya, alikuja akasema ati itakuwa city. City haina maji. City haina ring road. City haina sewage. Si ni uongo tu kudanganya Wameru.
Mheshimiwa,
City si jina, city ni services. Lazima uweke haya. Ingia mambo ya matibabu. Alikuja hapa akasema atapeana 1 billion ya kufanya Meru Hospital level 6. Hakuna shilingi imekuja, hakuna mtu naongea. Wabunge wamekula, wameshiba, wamenyamaza, wanasema two term. Ruto aendelee, apewe two term, sisi hatuwezi toka kwa serikali.
Mheshimiwa.
Ingia mambo ya Nyambene Hospital, alisema itakuwa upgraded. Mpaka wa leo hakuna shilingi hata 10.
Actually,
Ingia mambo ya markets. Markets hii 17.
Mheshimiwa Riggy G,
Hii Gakoromoni alisema ataweka 1 billion, hakuna contractor amekuja, Haraimu haongei, iko hapa town. So mimi vile nasema, ndugu yangu, Wameru wako peke yao. For now, mimi nitafanya kazi ya kutetea pahali nitaweza, nisaidiane na Mithika Linturi na wale watu wanatafuta viti. Nasikia tulikuwa na governor wetu anaitwa Kawira, Ruto akasema afukuzwe, mtu ya kuchaguliwa. Akipewa nafasi amalize kazi yake.
Lakini saizi ameendiwa kwenda Kawira Mwangaza akarudi kwenye ofisi. Imekuwa ikisemekana hivyo sana sana.
Mimi sijui kama atarudi ni sawa, kwa sababu alichaguliwa na watu ya Meru. Ruto hangemtoa, alitumia wajumbe kumtoa na ma MCA. Angewacha tu kama watu ya Meru wako na shida na Kawira, wamtoe baada ya miaka 5 vile tulifanya Kericho. Na huyu Ruto ni mkali. Impeachment anakubalia tu Mlimani. Pale kwake Kericho watu walitaka toa governor, nilikuwa deputy. Akaniita, akaniambia sitaki kusikia hiyo maneno. Kwenda ita UMC umwambie sitaki ujinga. Wakome. Nikawaita nikaambia rais amesema hataki hiyo maneno, ikalala. Na ukiangalia impeachment inafanyika hapa Mlimani. Ametoa Kawira, ametoa mimi. Na ni yeye ametoa, wabunge wamesema walipatiwa pesa. So yangu ni kusema nikiwa hapa Meru, watu wetu wa Meru, tafadhali msiangukie hiyo mtego ya Ruto kusema ati tuachane na Wakikuyu na Waembu na Wambere. Anataka kutukalia vile Moi alitukalia miaka 24. Wacha sisi wote tukae pamoja, tutoe yeye mwaka ujao, kwa sababu kura yetu kama imeshikana atatoka asubuhi. Kwa sababu sisi nimepima, nimeona tutakuwa kama milioni 8. Tukiwa milioni 8 tukiongeza na ya makuzo wetu na watu ya payslip wale ambaye wanakatwa mshahara, hata nyinyi najua mtatupigia kura kwa sababu payslip yenu pia mumekatwa pesa ya housing, mumekatwa ya SHA, mumekatwa ya NSS. Hata nyinyi mnalalamika, ni vile hamwezi ongea hapa na ni sawa, hiyo msiongee, lakini mimi hata naona uso yenu na roho zenu, naona hata nyinyi mnataka mabadiliko. So mimi niseme nikimaliza, Martin, the Meru people are on their own.
sasa naam.
They have no leaders. Nimetembea hiyo ma MC yote nasema ya serikali hii yote, nimekuja nikiuliza, wanasema huyo ni one term. Mtu yote ako pande ya Ruto, mtu yote ako pande ya huyu governor Bonoko. Hao watu yote ni watu ya kwenda nyumbani, kwa sababu waliwachilia wale watu ambaye waliwachagua, wakaenda kufuata tumbo zao kwa Ruto. Ruto anatufinya, hakuna kazi anafanya, anatugawanya, anachukua mashamba yetu, na wale viongozi walichaguliwa na raia wote wamenyamaza.
Mheshimiwa, kwenye chama yako ya DCP, sasa umesema Meru kuna shinda, but pia kuna shinda kwenye chama yako. Unapoongea na watu ambao inaonekana wanaweza wania kupitia chama yako na washinde, they have some reservations. Wanasema the structure ya DCP leadership hapa Meru haina wazi. Sijui kwako mwenyewe kama kiongozi, hilo swala unalishughulikia vipi kuhakikisha watu ambao wangetaka kusimama kupitia DCP hapa Meru watapata haki?
Chama yetu ni mpya, ni ya mwaka moja, na chama yetu inaenda mzuri sana. Tangu tuanzishe tuko na viti 4. Tuko na MCA ya Narok Township, tuko na MCA ya Kariobangi North, tuko na MCA ya Kisa East, na ile ushindi tumepata juzi Member of Parliament ya Ol Kalou. Tunaendelea mzuri. Kila chama ikianza iko na matatizo kidogo kidogo, na tutaendelea tukitatua.
Yangu tu ni kuahidi watu ya Meru ya kwamba tutalainisha ile structures ziko, kwa sababu tulipoanzisha chama bado fanya uchaguzi. Tulipick watu hard picking. When you are hard picking unafanya makosa na hapa unaenda ukirekebisha. Na ndio niko hapa nitarekebisha hiyo makosa. Ya muhimu ni wajue ya kwamba chama imekubalika. Kila mtu anataka hiyo chama, na hiyo chama tutakuwa na free and fair nomination. Hiyo ndio kitu ya maana sana, ya kwamba mimi mwenyewe kama party leader, pia nikiwa mtoto wa Meru, siwezi kubali kuwe na nomination ambaye haina uhaki na usawa. Kwa hivyo zile shida kidogo kidogo zinaweza kuwa kwa ofisi, tutaendelea kurekebisha. Hata nimewaambia watu ya hapa, Captain Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Yeye ni ofisa wa kitaifa. Hata ingilia nomination ya Meru, na hata akitaka kuingilia hatuwezi mkubali, kwa sababu hatuwezi mkubalia. Yeye lazima aondokee, kwa sababu yeye anataka kupigania kiti ya governor. Hizi viti ingine yoyote ya MCA, ya kila kitu, lazima watu ya Meru wapatiwe nafasi, wafanye free and fair nomination. Yule kiongozi ambaye atakuwa na ushawishi ndio tapatia tiketi yetu ya kupigania kiti ambaye anataka.
Pengine mheshimiwa, kuna mtazamaji anasema kwamba ilikuwaje ukampea Senator Methu ambaye yuko hapa, mko naye hapa Meru leo, kuwa Secretary General wa chama cha DCP na sio Mithika Linturi ambaye anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa na pia experience kubwa katika siasa?
Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Kazi yake hata ni mingi sana kwa sababu ako na experience ya kutosha. Linturi, hapana, unajua kazi ni mingi.
Lakini powers mingi mheshimiwa ziko na Secretary General.
Kuna ile kazi ya msemaji, na tukaona Methu kwa sababu ako pale Senate, ako Nairobi, pahali mambo inakuwa moto moto, akuwe pale. Linturi pia anatafuta kiti cha gavana, lakini Linturi tulimpatia National Organizing Secretary kwa sababu ya mipangilio. Methu hana experience ile Linturi yako nayo ya mpangilio ya siasa. Linturi ndio National Organizing Secretary. Hii kazi yote unaona mpaka Ol Kalou mwenye kupanga ni huyu Mithika Linturi. Na hii kazi ya National Organizing Secretary si kazi ya kutangazwa, ni kazi ya kuunganisha mawaya huko chini, na ndio ya maana sana.
Lakini sasa hiyo inamweka aonekani sana bana. Inafanya
Nimekuambia kuna ile watu unaonekana pale. Kuna watu wako ile inaitwa backroom. Hata nyinyi kwa studio, nyinyi ndio mnaongea saa hii. Hii watu wanachukua hii kamera ni muhimu hata kuliko nyinyi. Wale. Na wamenyamaza waongei, hata wajulikani, hakuna mtu anajua hawa. Lakini bila hawa hamwezi kuonekana. Linturi ni mtu ya nyuma.
Ndio.
Ndio engine ya DCP. Hii umaarufu tumepata in one year. Heko ni kwa Mithika Linturi. Kwa sababu Linturi yako na experience ya siasa.
Lakini ukikaa nyuma mheshimiwa katika siasa utasahaulika.
Tena wacha nikwambie, hapana, hapana, Linturi ako na experience. Hata mimi nikienda ku negotiate, siku tutaenda ku negotiate ya kwamba nani atakuwa flag bearer, mtu yangu ni Linturi. Alikuweko wakati ya Uhuru na Ruto, amekuweko, ako na experience, ni chuma ya zamani na ni mtu muhimu sana kwa chama yetu, lakini si lazima ati aonekane. Na nimekupatia very good example. Hao wako na kamera, hakuna mtu anajua majina yao. Wewe Martin unajulikana, lakini bila hao watu huwezi onekana. So Linturi is okay, na kazi anafanya ya National Organizing Secretary kama chama tunajivunia na tunampongeza.
Mheshimiwa Gachagua, wewe ni kwa sababu in many instances watu wamekurefer wewe kama mkabila. Actually, Aden Duale alisema kwamba kwa sababu ameitwa na NCIC, alisema kwamba hataenda kuitika NCIC kabla wewe haujaitwa.
Mimi niitwe anataka niitwe nimefanya makosa gani?
Alisema utaitwa na NCIC kwanza. Anasema wewe ndiye mkabila namba moja Kenya.
Anasema akiwa nani? Mimi nikuulize one, yeye si NCIC. Yeye ameongea matope, amesema watu ya mlima ni mafisi. Mimi bado tukana yeye, bado tukana mtu yeyote. Ile wanasema mimi ni kabila ni kupenda watu wetu. Kama ukabila ni kupenda watu wenu, nimekubali. Mimi napenda watu wetu kwa sababu ndio wamenichagua. Mimi isipokuwa ni watu ya mlima singekuwa deputy president. Hao watu ya mlima, Ruto alinichukua atege kura za mlima Kenya. Because bila mimi angepewa. Nilisikia akijivuna juzi ati alijilete mlima. Sasa hiyo Ol Kalou alinyolewa kwa bwana hakujilete kama yeye alijilete mlima. Mimi nilikuwa deputy president kwa sababu ya kura ya mlima. Na watu ya mlima waliniamini ni watetee na mambo yao. Hawa akina Aden Duale wananiita mkabila kwa sababu mimi natetea watu ya mlima. Kama leo akisema sisi ni fisi na mjibu, anataka ninyamaze. Vile Kindiki alinyamaza, Omar akisomea watu ya mlima, Kindiki amenyamaza. Ndio wanasema yeye ni nationalist. Kama ni mimi haingefanyika.
Mimi ni kiongozi wa kitaifa, lakini nimetoka mlimani. Mimi ni Mumeru hapa. Ukiingilia Wameru nitakabiliana na wewe, kwa sababu kila mtu ako na kwao. Ningetaka waseme mimi ni mkabila. Ni nani nimefuta kazi kwa sababu ya ukabila? Ni jamii gani nimetukana? Martin, ningetaka nitolewe clip nimetukana wa Somali, nimetukana Waluhya, nimetukana Wakisii. Mimi bado tukana mtu. Ile wanasema mimi ni mkabila ni kwa sababu ya kupenda watu wetu.
Na kuna
Hiyo nafasi ya kupenda watu wenu niwachiwe. Mimi napenda watu wetu, na mimi nasimama na haki yao, na mimi nawatetea, mimi nawachunga, na maslahi yao mimi naangalia kila siku. Na si kusema kwa sababu napenda watu wetu ninachukia wengine. Hapana, mimi napenda Wakenya wote, lakini pia napenda watu wetu zaidi, na hiyo ni haki yangu na hakuna mtu anaweza kuniondolea hiyo.
Hiyo ndio inafanya mtu kama CS wa Interior, Kipchumba Murkomen, na by the way sounds ni kama yenu nyinyi wawili is personal.
Na hapana,
Na ndio mwenzangu hapa alikuwa anakuuliza kama kuna watu ambao wanafikiria kwamba siasa yako ni ya kujipiga kifua.
mimi sitaki niongee mambo ya hiyo mtu ni mfanyikazi. Mtu ya ligi yangu ni William Ruto. Hata Kindiki nimewachia kina Methu. Hata hiyo akina Murkomen, hiyo ni wafanyikazi ya William Ruto. Mimi ni mtu bwana alichaguliwa na watu milioni 7. Mimi ni mtu naongoza kura ile mingi sana kwa Kenya. Hiyo ndio wanasema ni kujipiga kifua. Hiyo ni kusema ukweli, kusema hiyo kura iheshimiwe. Mimi nasema mlima iheshimiwe. Ndio wanasema mimi najipiga kifua. Kusema mlima iheshimiwe iko makosa gani? Nikiona iko madharau, iko matusi, iko hii maneno ya kuingilia watu ya mlima Kenya, kuwatukana, kuwaita hii, mimi nasema hapana. Ndio wanasema mimi najipiga kifua. Lakini si maneno tutapiga kura. Unajua hii maneno ya kura ndio yanaleta heshima. Kindiki alikuwa amesema Olokalao watu wataheshimiana, si waheshimiana. Tumekutana nao pale. Sasa tunapigana nguvu. Next year tutaonana.
Yes.
Wacha nikurudishe Meru, sorry Mwenda. Wacha nikurudishe Meru kidogo, Mheshimiwa Gachagua. Hivi majuzi ulisikika ukisema kwamba hakuna haja ya State Lodge Meru, kwa sababu kuna State Lodge ingine Sagana. Na wakati ulikuwa deputy president ulikuwa you on record ukisema kwamba tunahitaji kuwa na State Lodge hapa, ndio mkikuja na president mnapata mahali ya kutulia.
Nilisema hivyo.
Juzi pia, si jana, nimekusikia pia ukisema kwamba leo actually ukisema kwamba unataka pia wewe kujenga kwako Meru.
Kwangu ndio.
Meru hapa.
Kwangu.
And now what will be wrong na president akuwa na State Lodge?
Kwangu mimi sijengi kwa msitu. Najenga kwangu. Siku hiyo nikiwa deputy president, nataka utafute clip.
No.
Rahim alisimama akasema msitu ikatwe. Nikamwambia hapana, hatuwezi kata msitu. Hatuwezi kata msitu kujenga State Lodge. Hakuna haja. It's not a priority.
Sagana imejengwa kwa msitu.
Kama lazima ijengwe, serikali inunue shamba, isiharibu mazingira, isiharibu water catchment area, kwa sababu ikiwa tuko na State Lodge hapa, alafu mito yote ikauke, watu wakose maji, hiyo State Lodge ni ya kazi gani? Hiyo State Lodge ni ya mtu mmoja kukaa na anakuja analala maybe once a year, alafu anatoka anaenda. Kama mito yetu yote itakauka kwa sababu msitu umeharibika, hiyo State Lodge haitakuwa na haja. Wakati huo na nilikuwa deputy president, Ruto alikuwa amekaa hapo, Rahim akasema ikatwe msitu. Nikaamuka nikamwambia hapana, Rahimu umepotea, hatuwezi kata msitu. Serikali itafute shamba inunue vile mimi nimenunua. Mimi nimenunua, mimi sikati msitu, mimi najenga kwangu vile wewe utajenga kwako. Kila mtu ajenge kwake. Si kusema State Lodge haina haja, nilisema si priority for now ya kwamba tuchukue msitu tuharibu mazingira na chemchemi za maji.
Msitu ni ya serikali na serikali inajenga kwake kwa msitu.
Msitu iko sheria ya msitu. Hii msitu ya Mau imepiganiwa siku hiyo yote na Wamasai, kwa sababu ukiinterfere nayo ina interfere with the water catchment area, inalete kiangazi. Iko haja gani tuharibu Imenti Forest tujenge State Lodge? Na ndio watu ya Meru wanakataa.
Mtu atakuuliza Sagana State Lodge haijajengwa kwa msitu?
Sagana State Lodge ilikuwa inaitwa Royal Lodge. Ilijengwa na Muingereza before I was born. Before I was born. Na iko hapo, tuliikuta hapo, ilijengwa wakati ya mzungu. So hatuwezi ongea juu yake. Sisi tunaongea mambo ya leo ya kwamba ni makosa kuharibu msitu ile nasaidia Wameru kupata maji, kwa sababu Wameru wanahitaji maji, hawahitaji State Lodge. State Lodge ni ya rais mtu mmoja, na yeye akai hapa. Sasa akijenga State Lodge akuje akae, Kuwe hakuna maji, kuwe na kiangazi, si Wameru wataumia?
Mheshimiwa, Wameru wanahitaji airstrip.
Yeah?
Wanahitaji airstrip.
Wanahitaji, lakini hawana kwa msitu. Si kulikuwa na hii ilikuwa imetengwa pale Kaga.
Kaaga, na ndio hiyo sasa inajengwa pale kwa msitu wa Kithoka.
Iko haja gani ya kujenga? Iko haja gani ya kujenga msituni? Na kulikuwa na pahali ilikuwa ijengwe. Si ijengwe pahali inatakikana. Ilikuwa pale Mitungu Central. Iko Kaga Airstrip. Hata iko airport hapa Isiolo, hakuna mtu anatumia. Si Isiolo ni hapa. Si ilijengwa na pesa mingi, international airport is empty. Hakuna mtu anatumia.
But pale mheshimiwa ni only 3 kilometers zina tumika.
Lakini ni msitu. Let us know.
Actually ni kwa mpango wa kufanya Meru City kwa sababu wanasema wanajenga state pale.
Meru itakuwaje city mheshimiwa kama hatuna airstrip?
Lakini wa Meru, lakini iko haja gani tukue na city na hatuna maji? Hiyo city itakuwa na maji gani? If the rivers dry, tukue hatuna maji, hiyo itakuwa na city ya saa ngapi? Lazima tukue watu ambaye tunatumia akili. Iko haja gani tuseme Meru the city, iwekwe jina kubwa, welcome to Meru City, na hakuna maji? What for?
Mheshimiwa, mwanzo wa hii mwezi ulikuwa hapa Meru na ikasemekana ulipewa gari aina ya Prado na wakili Mugambi Manyara, na kulikuwa na wageni wengine kama Mithika Linturi, Lenny Kivuti, Mheshimiwa Biriri Karo Muriuki, na wakachanga milioni 10 wakakupea uendelee na kampeni huko Ol Kalou. Tunauliza kwa nini waliamua kumpea Riggy G gari na pesa? Hivi ni shares wananunua?
Nani alikwambia ilipeanwa pesa?
Inasemekana hivyo.
Na nani? Wewe leta, usilete fitina kwa issue.
Haya, kwa nini waliamua wakupe gari? Ni shares wananunua kwenye serikali yako?
Hakuna shares wananunua hiyo gari, hata si Mugambi amenipea. Ni wajomba wangu na wa familia yetu. Wamesema mimi nafanya kazi ya kitaifa, mimi nafanya kazi ya jamii, wakaniongeza gari na nikashukuru.
So wajomba wako unamaanisha Wameru.
Na sio wao peke yake, niko na magari zaidi ya 30 ile natembea naye na iko kwa kazi, na yote nimepewa na watu ya jamii. Hata hii wa Meru walichelewa, watu ya nyumbani. Tangu nitoke serikali, siku gari zangu zilipigwa Witima na serikali gari 4. After 5 days nilitoa magari karibu 6 na watu ya jamii, wale ambao wanafurahia vile mimi napigania hii jamii. Mimi sina kazi, mimi sina mshahara, mimi nafanya kazi ya kupigania jamii. Jamii yenyewe ndio inanisaidia, inasema wewe kiongozi, tunaona kazi yako ni mingi. So wale walitafuta gari wakanunua, wakaniita, nikapokea na nikashukuru.
Kwa hivyo wakili Mugambi Manyara aliongoza jamii katika
Yeye aliongoza jamii na ni mzuri, na huyu ni kiongozi mzuri. Wao walimtafuta kwa sababu my relatives are around his area na wanajua yeye ni rafiki yangu. Wakamwambia tafuta our son akuje. Wakanunua gari wakanipatia, na hiyo gari hata nimepeana ilikuwa Ol Kalou, hata ilipigwa mawe. Unaona, sio ati gari yangu ya kutembea naye, ni gari ya kazi ya jamii.
Yeah.
Yes.
As you do that, Mheshimiwa Riggy G, wabunge wa Meru walikutana siku mbili mfululizo wiki iliyopita. Na waliamua kwamba hivi karibuni watatoa mwelekeo ambao Meru County itachukua kabla ya 2027.
Hata watoe mwelekeo hao watu ya Ruto, hakuna mwelekeo wanaweza toa.
Wabunge wa Meru.
Hakuna mtu anaweza sikiza hiyo wabunge. Hao wa Meru wamesaliti watu, wabunge hao wamesaliti watu wa Meru. Waliwacha watu wa Meru 3 years ago. They have lost touch with the people of Meru. They have no idea what is going on. There is nobody they can tell anything. Labda watoe mwelekeo wao vile wataendelea kukula kwa Ruto, ama vile watatafuta chama ya wheelbarrow, ama vile wanataka kuja kwetu, ama vile watafanya, kwa sababu ukweli ni kwamba tangu Ol Kalou kimeumana kwa hii wajumbe ya mlima wamekwama kabisa. Moja, women rep ya Murang'a alileta ile watu walitupiga huko, walipiga watu huko Ol Kalou, anaitwa Betty Maina. Askari hao wanaitwa Nairobi Sierra, waliua watu huko, na rais ikalete shida, rais akakasirika, hao maaskari wakapigwa transfer, wengine wamerudi, wengine wanafichwa, wengine wanafichwa. Sasa nimeambiwa na mtu saa hii nikija, rais alikuwa achukui simu zake kwa muda. Sasa alikuwa anaonesha wenzake message, anaandikia rais, anamtisha, anamwambia mimi ukicheza na mimi nitaenda kwa Riggy G, nitaenda wa Munyoro, nikienda wa Munyoro mimi huko nitapewa nafasi kubwa sana na nitakuacha. Anatisha rais kwa sababu rais hachukui simu yake. Mimi nataka nimwambie rais, huyo mama ukae na yeye, mimi simtaki kwangu. Ako na damu, ako na damu ya ile watu waliuawa Ol Kalou. Kwa DCP hawezi kubalika huyu Betty Maina na bwana yake. Hawa ndio walitupiga Witima, wakapiga kanisa ya Kristo.
Hawa ndio wameua watu Ol Kalou, huyu Betty Maina na huyu bwana yake. Hata wakija DCP, kama ndio DCP Peter lazima wakuja, waje ianguke, asitishe rais. Alikuwa anaonesha marafiki zake, anamwandikia message, anamtisha, kwa sababu hao watu ya mlima, hawa MPs wamekuwa wakitisha rais sana. Hata sisi usipotufanyia hii tutaenda Wamunyoro. Na kwa sababu rais ananiogopa, anashtuka, anawafanyia vile wanafanya. Nataka nimwambie rais pahali yako, huyu msichana anajigamba amekuandikia message, atakuja kwangu. Wewe kuwa na amani, kwangu hawezi kubalika na siwezi mkubali. Ako na damu ya ile watu waliuawa Ol Kalou. Yeye ndiye alisimamia askari wakanajisi akina mama. Akija kwetu itakuwa ni balaa. She has blood on her hands. We don't want her anywhere near us.
Hayo malalamiko, CS Kipchumba Murkomen alisema muende muandikishe kwa polisi. Mbona hamjaandikisha?
Sasa tuandikishe nini? Utashitaki polisi wapi? Hao watu walipiga watu ni polisi. Utashitaki polisi wapi?
Kuna IPOA.
Hapo gani hakuna kazi inafanya. Siku watu wetu walipigwa pahali naitwa Gondo huko Murang'a, kina Methu, wakapigwa marisasi. Ilikuwa reported kwa IPOA 1 year, nothing has been done. Hiyo IPOA ni watu ya Ruto wako huko ndani. So sisi tunangojea mwaka ujao, kama unless watuue. Sasa hii Ol Kalou, wewe uliona video, watu wamevaa mask, hoods na wako na bunduki, na ndio hata foreigners wanauliza ni wapi watu wako hooded wanabeba bunduki unless ni terrorist? Because why are police hiding their identity? Why do they travel with unmarked cars? Because they are criminals. Hao watu wamepigwa transfer. They were supposed to be arrested, yeah? Wapelekwe kotini. In fact, a senior police officer amenitafuta. They are very bitter because National Police Service, huyu Murkomen ameconvert, imekuwa a criminal enterprise, ya kwamba huwezi tofautisha goons na polisi. Goons wanatembea na gari ya polisi. Sasa hao watu walipiga watu Witima ndio walikuwa Ol Kalou. Wale wanatembea na huyu Betty Maina, mmoja anaitwa Humphrey Wainaina, mwingine anaitwa Anthony, mwingine anaitwa William Mwangi. Wagari wako na huyu Betty Maina, waliua watu Ol Kalou, hawajashikwa, hawajashtakiwa. Wengine walipelekwa mbali, wamelia, wameletwa karibu. Mmoja anaitwa Eric Obiero amepelekwa traffic Kitengela, mwingine anaitwa Owen amepelekwa traffic hapo Mlolongo. Kuna wengine, yeah? Akina Henry Rotich, akina Peter Matu, Kevin Okoth, Onyango, wagari wako pale. Sasa mimi nakwambia, mimi nilipelekea IG.
Hii information unatoaga wapi?
Unajua Murkomen hata hajui kitu inaendelea Kenya. Kazi yake ni kelele. Unajua hatujaona minister wa usalama kazi yake ni kupiga kelele. Minister wa usalama kazi yake ni kufanya, hawaongeangi. Anafanya, anatoa taarifa kama kazi imefanyika. Huyu ni pere pere pere, kila mkutano amekuwa mwanasiasa. Oh, tutashika Gachagua. Alianza kusema nikiwa Amerika. Akifika hapo atashikwa. Nikafika, nikakuta goons, hakuna polisi ya kunishika. Amesema nitashikwa karibu mara 20. Oh, huyu tutamshika, tutamshika. Unajua nilimwambia asome. Kuna kitabu ya Wole Soyinka inasema kwa kimombo, "A tiger does not proclaim its tigritude, it pounces." Sio kama unanielewa? Mimi mwenyewe nilienda kwa IG nikapeleka hii majina na ushahidi, video, photographs na majina ya ile watu walitupiga Witima. Instead ya hiyo watu kushtakiwa, wakapewa promotion, wakaongezwa mamlaka. Mpaka saa hii wengine wanakuwa trained Moyale ya kusumbua watu wakati wa siasa. So these names nimesoma hapa, siko na IG.
But mheshimiwa, huyu IG,
Sasa Murkomen ananiambia niende niripoti kwa nani? IG is a senior most police officer in Kenya.
but huyu IG unasema hata
IG apeani OB, apeani
Ati?
hana vyeti.
OB.
No, nasema si ni no, ngoja kidogo.
Yeah. Si lazima ianze somewhere. Yeah.
See, this is a very serious attack on a church.
Yeah.
Wale walipigwa walienda wakaripoti Witima police post. Since no action was taken, mimi nikaenda na Kalonzo na Martha Karua tukampelekea majina na evidence. Tukamwambia ilikuwa reported police. No action has been taken. This is more evidence. Tukamwachia. Akasema mrudi after 14 days. Kurudi akahepa. Karibu avunjike mguu akitoroka.
Mheshimiwa,
Akatuhepa, akataa kutuona. So unataka hii watu walikuwa Ol Kalou. If you look at NTV, Imetoa hiyo yote video, magari ya John Njuguna Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa, hajashikwa. Hao polisi picha zao wanajulikana, hakuna mtu ameshikwa. So what is the need ya kwenda polisi? What for?
Mheshimiwa, pengine kutokana na kutoshughulikiwa kwenu na IG ndio maana umeanza kusema kwamba kuna vyeti feki.
Hiyo nilisema tu kwa sababu ninajua mimi sasa imefika pahali lazima nieleze Wakenya ukweli. Eh? Huyu jamaa amekaliwa sana na William Ruto. Na hakuna kitu anaweza fanya kwa sababu makaratasi yake ni gushi. Unasikia?
Mbona unatuambia sasa hivi, mheshimiwa?
Kwa sababu imefika pahali lazima Wakenya wajue. We know Kenyans cannot understand why ametuma watu wa Ol Kalou 2000 police officers, ametangaza 4 platoon ya GSU, 4 platoon ya stock theft unit. Watu wamekuja, watu kama 30 wameumiza watu the whole day, na wale wamekaa. GSU wamekaa, anti-stock theft wamekaa, wale police uniform wamekaa, county commissioner ametupiwa tear gas na IG amefunga mkono. Si lazima ningeeleza Wakenya kwa nini hana mamlaka, because yeye ndiye aliweka hiyo security. Wamekuja wale wamevaa civilian na wako na hoods na ni polisi, wamepiga mpaka wale wako na uniform, wale waliwekwa na IG, and there is nothing he can do. Amefungwa mkono.
Na pengine Martin amekuuliza hii information yote unatoa wapi? Dakika moja tu, Martin.
Si mimi natoa kwa polisi. Polisi wanalalamika sana. Nimekuambia polisi hawataki ujinga. Wanauliza, sisi tulienda pale Kiganjo Training College, wengine tulienda pale Embakasi, tumeenda through training, tumekula kiapo ya kulinda maisha na mali. Imekuwaje sisi sasa tunapiga watu na kuumiza watu kuliko kulinda hawa? Imekuwaje sisi tunalazimishwa kusimamia goons waumiza watu? Polisi wanalalamika sana.
So polisi ndio wao ndio wanakuambia.
Wanalalamika sana.
Wajua, sijui kama Kenya kuna hii sheria, lakini Marekani hii wanaita espionage.
Wanalalamika sana. Information itakuja tu na there is nothing they can do, na itaendelea kuja na tutaendelea kuambiwa na wale watu wako ndani ya serikali who are not happy with this, what is going on. Akishikwa shauri yake, lakini sisi kwa upande wetu tunawalinda.
Okay.
I can tell you 95% of officers in the National Police Service hawataki ujinga. Hapo Ol Kalou, most officers walifanya kazi vile kitabu inasema.
95% is a big number.
They were very firm, very firm. Hawa wakija wanafunga gate, wanaambia wananchi msitoke hapa kwa sababu wataogopa kupiga nyinyi wote risasi. Most officers saa ile uchaguzi ulitangazwa walisherekea kwa sababu hata hao wanaona hii ni ujinga. Itakuwaje polisi ameandikwa, analipwa na mwananchi, taxpayer, anatakiwa kulinda mwananchi, ndio amejihami, anaumiza mwananchi. Most police officers hawataki hiyo ujinga na wanalalamika sana, na ndio tunapata hii information kama hii majina sasa, mpaka huyu amepelekwa Mlolongo, huyu amepelekwa Kitengela. Si ni polisi wananipatia, wananiambia sasa wale watu wameficha fichwa ndio wasionekane, lakini hawajapelekwa pahali yote na kuna pahali kesi itaenda.
Wakati 2022 wakati wa campaigns, mliahidi kwamba polisi hawatatumika kisiasa.
Ndio
Na kama vile unavyosema sasa ni kama wanatumika kisiasa.
sio kama wanatumika.
Sasa kama mtachukua uongozi kutakuwa na tofauti gani na watu wanaweza waamini vipi? Mheshimiwa Riggy G?
Mimi tulikosana na William Ruto kwa sababu ya hizi tabia. Mambo ile yote tuliahidi watu waliruka. Tulikuwa tumesema ubomoaji hakuna, kusafirisha watu bila pahali ya kwenda hakuna, mauaji hakuna, extrajudicial killing hakuna, abduction hakuna.
Nilisikia Methu,
Tulipoingia akaanza hiyo maneno.
Mheshimiwa Methu juzi mkiwa Ol Kalou huko alisema kwamba ukichukua kiti ya rais umpe kiti ya Minister wa Interior siku 14 anyoroshe.
No, hiyo ni hiyo sasa unajua sasa mwanasiasa akiongea lazima anafurahisha watu. Unasikia anasema ukinipatia nitasort out hii maneno. Hiyo ni kuongea tu anaongea. Lazima no.
Inaanzaga hivyo until it comes, yeah.
Hiyo ni kuongea, hiyo ni kuongea. Sisi tutakuwa na manifesto yetu. Na mimi nimeahidi kama party leader wa DCP na presidential candidate, Mungu akinionekania kupitia Wakenya nichaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la kwanza Nitafanya radical surgery kwa National Police Service. Hao maofisa wote, rogue police officers, lazima we weed them out. Na hawa wote walituattack Witima Ol Kalou wataenda kotini. Because the evidence is there. In fact, hiyo ya Witima, police officers wale walifanya uchunguzi. Hiyo file ilienda kwa DPP, walinitolea kopi ya hiyo file niko naye. Wakaniambia hii kitu hakuna pahali naenda, lakini chukua hii kopi ukae naye. Those officers plus those two members of parliament wataenda kotini. The file is complete ya kusema washtakiwe. So saa ile watu ya DCI waliona hii watu hakuna pahali wanaenda, nikatolewa file copy niko naye, so that hata hiyo ikipotea it can be reconstructed. Hawa watu wamefanya Ol Kalou wote, tuko na CCTV pahali walikuwa wanaumiza watu kwa mahoteli, tuko na video evidence, tuko na photographic evidence, tuko na witnesses na tumecompile because vile tumeona ile maneno yanaendelea hii Kenya, nimeambia wananchi waendelee kudocument excesses of police officers and goons. Kuna wale goons waliniumiza pale Limuru, tuko na evidence yao, wataenda kotini. Number two, tutafanya radical surgery. Wale rogue police officers lazima waondolewe and we'll make the national police officer professional and independent. Tutafute a good IG anajua ni nini anafanya na ako na makaratasi sawa sawa.
Saa ingine wanasema hii mambo ni wewe mwenyewe unapanga kutafuta sympathy kwa Wakenya.
Well, kwa nini wajanishika? Kwa nini hawajashika? Kama hiyo watu ni yangu, si wangeshikwa kitambo? Hii Murkomen na shida akisema atanishika, si angeshika hiyo watu kitambo? Kama hii goons ni yetu, si wangekuwa Kamiti saa hii? The fact that they are not arrested, you don't need rocket science to know ni watu ya serikali. Kama wangekuwa ni watu wetu, wangekuwa hata wameuawa. Kama ingekuwa ni watu ati sisi tumetuma, wangekuwa wamefungwa kitambo. Those are police goons. Those are government goons. Na ndio hawezi shikwa.
Mheshimiwa, recently, one Honorable Kalonzo Musyoka, it appears like he has already slowed down on his engagement with the opposition campaigns. Eh? Does it concern you? There is a speculation that he is engaging in the government.
Si sikia ndugu yangu, si utafuta Kalonzo muulize hiyo swali.
Does it concern you?
Mimi naitwa Rigathi Gachagua.
Does it concern you?
Mimi naitwa Rigathi Gachagua. Mimi ile kitu that concerns me ni vile Ruto ataenda nyumbani. Hiyo ndio iko kwa kichwa yangu. Hiyo niulize vile ataenda nyumbani. Ile iko number 2 ni vile hii mlima haitagawanywa. Vile itakaa kama jamii moja, kwa sababu nguvu yetu, umoja wetu ndio nguvu yetu, na ndio Ruto aende nyumbani, lazima hii mlima ikae ikiwa kitu kimoja. Mimi ulize hiyo maneno mawili. Hii ingine tafuta Kalonzo umuulize.
Unahisi kwamba mnahitaji Kalonzo kwenye muungano wa upinzani?
Mimi tu Kalonzo si tunafanya kazi na yeye, lakini vile anaendesha siasa yake, unajua kila mtu is different. Kila mtu ni tofauti. Mimi yangu ni kuunganisha mlima. Namba 2 ni kutafuta marafiki. Nimetafuta Wama wako DCP Nairobi, nimeunganisha. Kalonzo ni rafiki yangu, Wamalwa ni rafiki yangu. Mimi nimepanga siasa yangu mzuri, lakini vile kiongozi anaendesha siasa yake day to day, hiyo swali utamtafuta umuulize.
Na ikifika hapo mbele kwenye kutafuta kiongozi wa pamoja, karata iangukie Kalonzo na vile anaenda pole pole, je, utamuunga mkono?
Okay,
Sasa hatujafika hapo. Mbona wewe unataka tuende mbele? Bado maneno bado, twende polepole. Kwanza kila mtu aunganishe. Na mimi nafurahi sana na hivi vijana huko magharibi. Nimefurahi sana. Na nimewaambia juzi, wacheni kusugua kila pahali. Kwanza endeni muunganishe. Magharibi muunganishe. Mlima nimeunganisha. Ukambani aunganishe. Matiang'i aunganishe. Tukimaliza kuunganisha tuketi, tuulize hii watu yote tumeunganisha wataongozwa na nani? Eh?
Are you feeling ni kama unabeba the most weight kwa hii siasa ya opposition?
Well, lazima nibebe kwa sababu makosa mingi imefanyika Kenya ni yangu na watu ya mlima. Sisi ndio wenye hii makosa yote, lazima turekebishe. Kwa sababu isipokuwa ni sisi, hii Ruto angekuwa president. Amehangaisha Wakenya, Wakenya wote wanalia. Isipokuwa ni kura ya mlima hangekuwa rais. Kwa hivyo makosa ni yetu, na mimi nimekubali, nimeomba msamaha kwa Wakenya.
Lakini hata hivyo, are you concerned hao wengine wenzako sasa they are slow on?
Mimi no. Unajua sasa, unajua hawa bado fanya ile makosa mimi nilifanya. Kalonzo hatukosea. Kalonzo alikuwa amekataa Ruto. Huyu Matiang'i alikuwa amekataa Ruto. Huyu Wamalwa alikuwa amekataa Ruto. Kwa hiyo grupu yetu yote mimi ndio nimebeba makosa ile mingi. Kwa hivyo lazima pia niweke bidii zaidi kurekebisha ile makosa ambayo nilifanya. Na ndio nimeuliza watu ya mlima, hii makosa tulifanya pamoja, tusaidiane turekebishe hii makosa ndio Kenya isimame.
No.
Pengine
Sifuna, sorry. Edwin Sifuna is coming out very strong kwa hii siasa.
Yeah. Yes.
Hii ni kitu ambayo inakusumbua, like atakuja ku take over.
Ah, bana bana bana. Mimi nafurahi sana. Mimi unajua mimi ni mtu sijipendi. Mimi nimesema mimi nataka nikuwe ndio nitapeperusha bendera ya kupeleka Ruto nyumbani, na niko na uwezo na niko na watu ya kunisaidia. Niko na kura za kutosha. Lakini kama haitakuwa ni mimi, kuwe ni mwingine, nitaunga yeye mkono without any condition. Sifuna akiwa strong ni furaha yangu. Nimesema juzi kwa interview ya KTN, mimi napenda hao vijana. Hata nimempigia leo nimemwambia well done. Pongezi, endelea. Unganisha. Usilale. You know wale ambaye tunataka Ruto aende nyumbani. Ni furaha yetu tukiona watu wakiunganishwa. Kwa hivyo ile Sifuna wanafanya na akina Eugene Wamalwa na wengine pale magharibi, we are very happy kwa sababu Ruto tumemfukuza mlimani, amehamia hapo. Anataka kwenda kudanganya hiyo Waluhya vile alitudanganya. Kwa hivyo tukiona Sifuna na wengine wanafunga, sisi ni furaha yetu.
Lakini mpango wenu haswa ni nini? Kwa sababu President Ruto anasema hamna mpango, hata akili amesema hamna.
Sasa si yeye tunashindana na yeye, mpango yetu ya kutoa yeye anashughulikia nini? Sasa yeye tunataka kumtoa, anataka kutu advise vile tutamtoa. Yeah, relax. Kama anaona hatuna mpango, mbona anaongea juu yetu kila siku? Kama sisi hatuna mpango, kama hatuna akili, mbona anaongea juu yetu kila siku? Si awachane na sisi.
Okay, mpango wenu kwanza ni upi sasa?
Kuunganisha kwanza. Consolidation. Kila mtu aende kwake aunganishe watu yake. Mimi mlima nimemaliza. Ni hii kelele kidogo ya Ruku nimekuja hapa kuangalia iko kama iko shida. But I'm satisfied there is no problem. Lakini pia nimesema hii Meru nitakuja. Ruto akija leo, kesho nakuja. Kama alikuwa amepanga kuja jana, ndio nilikuja leo. Akikuja akidanganya watu, mimi nakuja naambia watu ni uongo.
President amesema
So nikwambie, yeye anasema hatuna akili.
nyinyi kama national threat umekuwa like.
Wachana na huyu mtu, wacha nikwambie ndugu yangu, Ruto amefika mwisho. Kazi yake sasa ni kulia. Kama sisi hatuna akili, anashughulika na sisi kwa nini? Wewe unashughulika na mtu hana akili. Kama hatuna plan, what is his problem? Si akae tu achaguliwe. Kama hatuna plan, hatuna sera, hatuna akili, why are you bothered with somebody who has no brain? See, you forget about him. He should not even know we exist. That man is very worried. Kwanza mimi ananiogopa sana. Unajua mimi ndio nilimsaidia kuunganisha maneno mpaka akakuwa rais.
Alisema alijileta mlimani mwenyewe.
Alisema namna hiyo, hiyo ni kuongea tu. Sasa nikuulize, alijileta mlimani pale Ol Kalou nimemnyoa amepata 13%. Nikapata 87%. Na alikuwa hapo ni ngome yake. UDA is finished. Nimefukuza UDA mlimani, hakuna. Hakuna hata MC atachaguliwa na UDA hata moja. Not even one. So yeye kama anajua sisi hapana threat, mbona anashughulika na sisi?
Pengine
Kwa nini anaongea juu yetu? Kama sisi ni bure vile anasema na hatuna akili, si aende afanye kazi na alale akigojea kuchaguliwa, lakini hawezi lala. Sasa Sifuna ameenda jana, alikuwa aende kanisa pahali ingine, amepindua, amekimbia Busia. Na hii mtu atahangaika. Nilikuwa naambia watu nilikuwa naambia Malala, si mimi niko Meru, si Sifuna wako Western. Kama akina Matiang'i pia wangeweka bidii aende Kisii, Kalonzo Kambani, hii mtu kichwa yake itaharibika. Akijaribu kwenda kusima pande hii, hii inawaka pande hii. Sasa ako Western anajaribu kusima hii akina Sifuna na wewe zimika. Mimi nilikuwa Western juzi, hiyo pahali ni one time. Ilikuwa ni viongozi bado enda sasa kufunga. Na vile nimeona wameanza na vile wamenieleza wako na plan ya kufunga Western, wafunge kabisa. Nimeambiwa wakitoka hapo wataenda Homa Bay waende wafunge. Sisi Nairobi tumefunga, Mlima tumefunga, Ukambani imefungwa. So yeye awache kulia, awachane na sisi. Kama hatuna akili anatutaja kwa nini?
Actually walisema wakitoka Homa Bay watakuja Meru. Now, Mheshimiwa Riggy G, umesema kwamba Mheshimiwa Betty Maina akikuja hutamkubali DCP.
Ako na damu ya kuua watoto Ol Kalou, siwezi.
Je, sasa vile Wameru ambao wanasema watatoa mwelekeo, wakitoa mwelekeo waseme kwamba tunaunga mkono Rigathi Gachagua, wao utawakubali?
Waseme
Waseme kwamba wamekuja kwa kampi yako, wabunge wa Meru.
hawa ya Meru najua hao hawana damu, hao bado mwaga damu. Makosa yao ni tumbo yao. So hiyo wa Meru watadecide. Lakini wale wamemwaga damu hao mimi sitaki kuona. Mtu yote iko na damu ya watoto, mtu yote amefanya mauaji, Akina mama wamenajisiwa. Siwezi kubali hao karibu na mimi. Siwezi kubali. Hawa ya Meru hawana damu. Shida yao ni tumbo. Wameru wanauawa, wanakula peke yao. Shida yao ni tumbo.
Mheshimiwa, hapa Meru pia kuna what we call the local dynamics, eh? Kuna wale viongozi wako kwenye upinzani lakini bado hawezi wakasikizana. Kwa mfano, ukisikiza Mheshimiwa Kawira Mwangaza anasema clear isifanya kazi na Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye uko naye kwenye chama ya DCP. Ukisikiza Mheshimiwa Peter Munya, hawezi fanya kazi kwa, ukimsikiza tu ni kama hawezi fanya kazi na Mheshimiwa Mithika Linturi. Hawa watu wote wako kwenye upinzani unawahitaji. Ni mbinu gani utatumia kuhakikisha umewaleta pamoja ndio muweze kusukuma?
Wataletwa pamoja na raia. Wacha nikwambie ndugu yangu, forget about leaders. Kitu ya maana leo Ruto ako na wajumbe wote ya mlimani, karibu wote. Mimi niko na 19, ako na hiyo wengine wote, lakini ana watu. Hawezi enda mkutano bila kulipa watu. Ako na wabunge ndio, lakini hana wananchi. Jana alikuwa akuje Meru. Intelligence wamemwambia Wameru wanaleta shida, wanasema anakuja kuwadanganya, amewadanganya mwaka 4, asilete uongo hapa Meru, ameogopa, ametuma Kindiki. Hapo ndio tumefika. Raia wanasema hatutaki uongo hapa Meru. Umekuja 4 years umetudanganya. Hao wakulima ya Meru Dairy wamekataa. Amesikia, ameona ni hostile. Wacha nikwambie, hao wananchi wote watatuunganisha at the right time. Raia ndio wenye kusema hasa hapa mlimani. Unajua watu ya mlimani si kama wengine, hawafuati viongozi. Viongozi ndio wanafuata vile wananchi wanataka. Hao watu ya Meru wote ni one term. Ile kiongozi atatoka nje ya one term atakuwa nje. Na mimi ni kiongozi nafuata watu ya mlima. Mimi I listen to them. Ile siku alikuwa anataka Ruto, nilimwambia Uhuru Kenyatta, hii watu wanataka Ruto. Akanipiga sana. Hapana, wewe fuata vile mimi nasema. Nikamwambia hapana, mimi nafuata raia. Mimi ni mtu ya kufuataga raia. Hao watu ya Meru wote ni one term. Kiongozi wote atakuwa one term, atapotea. Unasikia? Kawira ni kiongozi wetu, na mimi nilisikia vibaya sana alipotolewa. Nilipokuwa ofisini nilipinga sana. Kwa sababu kama umechaguliwa na raia, wachia raia kazi yake, watafanya baada ya miaka 5. Unasikia? So yeye yangu pale anang'ang'ana na mimi namtakia mema. I hope the courts will clear her the way I hope hata mimi wataniondolea hiyo lawama. And I hope judges wameona ile Junet anasema ni pesa walipewa. Because judges live in this country. It's not that they live in another country. They are also seeing what is going on. So saa ile wanatoa uamuzi, they also must consider the truth as the MPs are saying. So nikwambie hii maneno ya Kawira, mambo ya Peter Munya, mambo ya Linturi, wote tutaweka pamoja na raia at the right time. Wewe ngoja utaona vile itaenda.
Mheshimiwa, pengine niulize swali ambalo ni kidogo ni tofauti na mambo yale tumekuwa tukizungumzia. Hapa Kenya shida kubwa imekuwa ni ufisadi, ukosefu wa ajira, mfumuko wa bei za vyakula na pia kupanda kwa gharama ya maisha. Na pengine tumeona kwamba haya ndio mambo ambayo yameathiri Mkenya kwa kiasi kikubwa. Haswa hapa Mlima Kenya, watu ni wakulima, wakaaji wa Mlima Kenya ni wakulima. Mazao yao hayana soko. Ukija hapa Meru, kuna ukulima tofauti tofauti na miraa ni moja yapo. Na miraa imekuwa na changamoto mingi sana. Pengine ukichaguliwa kama ambaye atapeperusha bendera ya upinzani na ukuwe rais, masuala ya ufisadi, ukosefu wa ajira kwa vijana, mfumuko wa bei, kuongezeka kwa bei za mafuta na pia kuharibika kwa uchumi, mtashughulikia vipi?
Umesema ukweli, shida ya Kenya ni ufisadi. Umesikia nikisema leo hapa Nanyuki, ile program ya jeshi ya Uingereza imetolewa Kenya, imepelekwa Tanzania kwa sababu Ruto na watu yake walikuwa wanauliza hongo ya 3 billion. Wazungu wamekataa, wamepeleka Tanzania. Hiyo program ilikuwa imeandika watu 500 pale, watakuwa wana kazi. Hiyo program ndio imeinua hiyo city ya Nanyuki. Watu wamejenga manyumba, mahoteli, nini, iko mambo mingi sana ilikuwa inaendelea pale kwa sababu ya ufisadi. Hii shida tuko nayo yote Kenya ni ya ufisadi. Wacha nikwambie ndugu yangu, samaki inaoza kutoka kwa kichwa. Njia ya kumaliza ufisadi Kenya ni kuchagua kiongozi ambaye si mfisadi. Huyu Rigathi Gachagua ako hapa. Kwa ile miaka 2 alikaa kwa ofisi, kama alihusika na ufisadi, saa hii angekuwa kotini. Unaona hiyo wanajaribu kunitafutia makosa ile wanasema ni ukabila. Evidence hakuna. Hata ukabila hata kama iko is not a criminal offense.
Kama mimi nilikuwa nimefanya ufisadi anywhere in the country, leo ndio wangekuwa wakinilima naye na hata kunifunga. Hakuna mtu anasema Rigathi Gachagua ni mfisadi, ali-influence anything anywhere. Wanajaribu kuleta mambo ya familia, ati huyu sijui ndugu yake, mambo ya ujinga, kwa sababu mambo ya family, families wako na mambo yao wanatatua kifamilia. Hata rais alikuwa ameingia hiyo ujinga, alikuwa ameita watoto wetu anawapatia pesa, huu haribie huyu jina nini hiyo. Watoto wameenda nyumbani wamekemewa na watu mpaka wameenda chini. Hata siku hizi hachukui simu zao, aliona pia ni ujinga. Mimi sijahusika na ufisadi. For those 2 years I was deputy president. I challenge anybody ambaye ako na any evidence nilihusika na kashfa yeyote. And you know vile hii watu wananitafutia makosa, wamekosa. Ni kuongea tu wanaongea, oh, hii mtu sijui analeta goons, si unikamate. Si ukamate hiyo goons upeleke kotini. Wewe ni waziri, mbona unalalamika? You are supposed to act. Unalalamika kwa Kenya wafanye nini? Why are you complaining to the people of Kenya? Because there is no evidence of any wrongdoing I have ever done in this country. I am as white as snow in matters corruption. Mimi sina ufisadi. Na mimi nikipewa,
Wakati wa impeachment walisema uli-influence barabara fulani ambayo ilikuwa inaelekea kwa hoteli yako.
where is evidence? Where is evidence? There's no evidence. Na hata barabara no, lakini today hata barabara inapitia Wamunyoro.
Ni evidence hakuna ama si kweli?
Inapitia Wamunyoro, it is true. Ni raia wanapitia, sio mimi. Even if there is a road near where you stay, there is actually nothing wrong because that road serves the people. It's a public road, it's not a private road. Ile mtu ningetaka aseme nimejenga private road na pesa ya serikali. Mimi nikiwa member of parliament, I influence a road inapitia kwangu 49 kilometers, imeserve two wards, watu wanatumia. I am never there myself, mimi naenda once in a while, lakini wananchi wanatumia. If I am telling you, Martin, if there was any evidence, hao watu wamepindua maisha yangu namna hii, wamenifuata karibu 20 years wakinitafutia makosa wanifunge, because Ruto akitaka kunifunga ndio ninyamaze, ndio nisimwanike. Wamekosa makosa ya kunifunga.
Some of those roads ndio waheshimiwa wa Meru, Mheshimiwa Rindikiri na Mheshimiwa Kirima walisema kwamba ulichukua zao.
Sasa tangu nitoke, mbona hajachukua aregeshe pahali iko? Unajua hiyo ni fitina na unajua saa ile walichukua pesa kunifukuza, na kwanza yeye ako Kibirichia pahali wazazi wangu wanatoka. Sasa lazima ajitetee. Lakini mimi namuuliza yeye, kama Riggy G alikuwa amechukua barabara amepeleka Nyeri, mbona hujachukua urudishe hapa Meru?
Mheshimiwa, ulikuwa umeahidi utatafuta retired President Uhuru Kenyatta after Kalomba by elections, eh? Ndio muweze kushauriana kuhusu mambo ya mlima. Jana tumemsikia Mheshimiwa Kithure Kindiki akimtuma Mzee Kiraitu aende akamtafute Uhuru Kenyatta, wakae chini pia wajadiliane mambo ya mlima.
Pandisha mic kidogo.
Sijui kama umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Huyu Kindiki, my younger brother, saa ingine anapotea. I don't know whether it's lack of experience ama ni maneno ya kuzungushwa na Ruto. Sasa Rais Uhuru Kenyatta ni mfalme, ni mtu ya kutumaniwa publicly. Unajua sasa saa ingine tunakosa heshima. Eh? Saa ingine tunakosa heshima kwa viongozi wetu. Rais Uhuru Kenyatta is the retired fourth president of the Republic of Kenya. Kindiki ni deputy president hata kama ni Bonoko, kwa sababu hakuna mtu alimchagua. Kama angetaka Uhuru, si ajue vile atamtafuta. Hata kama anataka kutuma Kiraitu, si atamuita kando. Mambo ya wazee, si unaenda kuanika kwa kila mtu. Atamtafuta amwambie, mzee, labda mimi nimeshindwa kufika kwa Uhuru, eh? Nenda unisaidie. Lakini mi nashindwa, mbona siku Uhuru anatukanwa na hii watu ya UDA, anatukanwa na watu ya ODM, mbona Kindiki haongei? Mimi ndio natetea Uhuru. Wanashinda wakitukana Uhuru wakisema ni mkabila, Duale anamtukana, anasema ati ndiye anafada Linda Mwananchi. Mbona Kindiki hatetei Uhuru? Mbona nataka sasa kutumana kwa Uhuru, lakini saa ile Uhuru na Limo amenyamaza. Mimi ndio nimekuwa nikitetea Uhuru Kenyatta. Why does he now think Uhuru anaweza wasaidia? Tena Uhuru hapana mjinga. Uhuru alitosema hii Ruto ni mbaya. Itakuwaje sasa saa ile imejulikana kweli Uhuru was right, ameharibu Kenya, ati Kindiki anasema ati Uhuru akuja wasaidie? Kwani Uhuru atakuwa amepotea akili? Mwenyewe Uhuru ndiye alituambia hii Ruto ni mbaya na mkimchagua mtalia. Na ni kweli Uhuru was right, kila mtu analia. How can Kindiki ati atumane Uhuru sasa akuja wasaidie, na Uhuru mwenyewe hakuwa anataka huyo Ruto? Lakini Swali ni moja, anatumana kwa Uhuru kwa nini? Hiyo siku alikuwa Mombasa, walilima Uhuru, Kindiki amekaa hapo na akasema Uhuru anatakiwa afungwe Shimo la Tewa. Kindiki hakuongea. Mbona saa hii anatumania Uhuru ati awasaidie? Awache hiyo maneno.
Wewe umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, uliahidi.
We, hiyo maneno ya wazee wachana naye. Uhuru ni kiongozi, ni ndugu yangu. Sasa maneno yangu na Uhuru no, ni sio ndio.
Sasa wewe ndio uliahidi hadharani.
Sasa lazima nimwambie kila kitu, si nikiambia watu mimi nitakaa na Uhuru kwisha.
Okay, basi umepata nafasi ya kuapologizia Uhuru Kenyatta kwa sababu ulimtukana sana hadharani wakati wa campaign.
Hiyo ni maneno ilipitwa na wakati. Mimi na Uhuru for the last 3 years we are working together. Na Uhuru bado nalalamika.
Umeapologize.
Ah, hiyo wachana naye, hiyo ni mambo ya wazee.
Like inafaa kukuwa public kama vile uliongea public, uapologize pia publicly.
Ah, bana bana. Ah, bana. Hata hakuna mtu afanye apology kwa mtu mwingine.
Yeah.
Hata yeye ndiye alileta huyu Ruto 2013.
Speaking, yeah.
Sikia mimi, unajua hii maneno, mimi ni vile tu ni mtu ambaye napenda sana kuomba msamaha.
Yeah.
Huyu Ruto ndio mimi nimejua, Uhuru ndiye alimleta. So hiyo maneno wachana naye. Mimi na Uhuru Kenyatta ni ndugu, tunafanya kazi pamoja, tunapendana. Mambo yangu na yeye, hiyo ni maneno ya wazee ambayo tunazungumza at that level, si maneno ya kuja kuanika kwa kila mtu kwa dunia.
Maneno ambayo umeanika ni kwamba umeambia watalii na investors wasikuje Kenya.
Yes.
Na hili jambo halijachukuliwa vizuri including na Jubilee ambayo ni chama ambayo mko nayo kwa opposition hapa. Na wanasema this is economic sabotage. Why are you sabotaging the economy?
I think that is a very wrong statement kusema why we are sabotaging. We are not. Mimi am a patriot. I don't know how old you are in 1980s. Kuna msichana tourist wa British alikuwa anaitwa Julie Ward. Can you remember?
Yep.
Aliuawa Masai Mara. Ikawekwa magazeti yote ya dunia. Utalii wetu ukaharibika 10 years. It took 10 years to fix the problem. Mimi natoa ilani nasema hii goons wamejaa kila pahali. Wakiua 3 4 tourist itaharibu tourism yetu for 20 years. So mi nasema tungoje kidogo kwanza hii goons ikwishe ndio wakuje, kwa sababu kukija tourist, umeona juzi hapa Isiolo wamekuwa escorted na polisi after I spoke, because if anything happened to those tourists, yeah, itaharibu utalii wetu mwaka 20. Hawa goons hawana discipline. Wakipewa kazi ya siasa ikiisha, wakatafute pesa, wakose, wapate watalii, wawadunge kisu, iandikwe kwa international headlines, utalii wetu umeangamia. So mimi nilikuwa mtu intelligent kusema it's better wakae kando for one year, we fix this problem, tukuwe na serikali mpya, tuondoe goons, watalii wakuje.
Na bado una insist hivyo bado.
And I insist, mimi nasema Kenya is not safe for now because hii goons, rais alisema goons imeisha, hakuna amekamatwa. Wako wapi hao goons? Unless serikali, because iliwaleta, imewaambia muache goonism. You see, which confirms kama wakiwacha tutajua kabisa ni serikali iliwalete, kwa sababu ni kusema wamesema goons hakuna. So sisi hatuamini kwa sababu hao goons ambayo wameumiza Wakenya hakuna amekamatwa, unless serikali iseme, na niliona ni kweli, rais akiwa State House alisema our goons, sijui kama uliona, alisema our goons, which is true, they are ni goons yake. If it is true the president can confirm that goons wake amewambia wawache vurugu, tutafurahi. Na ndio nimesema leo, wacha watoe statement, waseme either hii goons wakamatwe wapelekwe kotini, Wakenya waone wameenda kotini, ama rais aseme walikuwa goons wetu, we have demobilized them, then Kenyans will be okay. That's why I'm asking.
Siku moja Kimani Ichung'wah aliongea live on radio na akasema kwamba on TV actually, akasema kwamba politicians wote wako na goons wao. Na alisema kwamba mnajuana, hawa ni goons wa Martin, hawa ni wa Mwenda, wewe uko na wako.
Hiyo utatafuta Kimani Ichung'wah muulize. He doesn't speak for me. Mimi, I don't have goons. So yeah, he cannot speak for me. I've never had goons. I have no reason to have them. Mimi goons wananipiga. Nimepigwa zaidi ya mara 24. So nikiona hii kijana ya Ruto akisema ati sisi ndio wenye goons, sisi ndio tumepigwa, we have been victims. Sisi hatuna goons, hatuna haja naye. We are law abiding citizens.
Yes.
Sisi ni watu ambao tunafuata sheria ya Kenya. But hiyo naweza tafuta yeye muulize.
Mheshimiwa, tuzungumze kidogo kuhusu masuala ya majani chai. Kumeongezwa levy ambayo imeleta shida sana kwa wakulima na inawafinyilia, na Wametishia kuitisha mgomo after 21 days. Nimeona Kusto ambayo inasimamia wakulima majani chai wakitishia kuitisha mgomo. Ningetaka kusikia msimamo wako ni upi haswa?
Nitaunga mkono hiyo mgomo. Unajua ndugu yangu, wakulima wa chai wameumia sana. Siku nilikuwa kwa ofisi, nilikuwa nasimamia mambo ya kahawa, marekebisho sekta ya kahawa, nikafanya coffee conference hapa ukikumbuka 2023. Na kwa sababu ya ile marekebisho nilete ofisi today, kahawa inalipwa mzuri. Kabla sijamaliza mambo ya majani chai nikatolewa kwa ofisi. One, tumepata shida kubwa sana pale Mombasa kwa tea auction. Chai yetu pale iko imekosa soko kwa sababu serikali ya Sudan ilikuwa inanunua 15% of our tea inaenda pale Sudan, na ilikuwa soko nzuri sana. William Ruto akaenda akaingilia mambo ya ndani ya Sudan, akaanza kufanya kazi na waasi wanaitwa RSF. Anachukua dhahabu kutoka Sudan na yeye anawapatia bunduki na vifaa ya vita ambazo ndizo zinaua watoto na wamama pale Darfur. Serikali ya Sudan ikakasirika, ikasema kwa sababu ya Ruto kuingilia maswali ya ndani ya Sudan, wakasimamisha ununuaji wa majani chai kutoka Kenya. Ndio tumepata matatizo. Sasa hatuna soko pale. Again, kuna majani ingine ilikuwa naenda Iran, nayo ikasimamishwa kwa sababu kuna exporters waliingilia mambo ya money laundering kutoka Kenya. Serikali ya Iran ikakasirika, ikasimamisha. Kabla sijatoka ofisi nilikuwa niende Iran kutatua hilo jambo. Tangu nitoke hakuna mtu ya kushughulikia hiyo maneno. So hatuna soko ya majani chai. Nao juu ya hayo ni maneno huyu Mutahi Kagwe ameweka. Na hawa ni wale unasikia nasema ni wasaliti ya jamii yetu. Kwa sababu hii majani chai inaumiza sisi kwa kiasi kikubwa na watu ya Ruto huko Rift Valley. Yeye Ruto hana haja na hiyo watu yake, lakini mimi niko na haja na watu wetu. Hii ni maneno kama ningekuwa kwa ofisi singekubali. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya makadamia na avocado. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya containers from 2.8 to 3.5. Nikiwa kwa ofisi mimi nilikuwa napinga. Na ndio Ruto alikuwa anasema mimi ni mkabila, ati mimi natetea watu wetu. Lakini mimi lazima nitetee ile watu ambao walinichagua. Hii kodi it will make life very difficult for farmers. Na mimi nataka ni encourage wakulima wa majani chai wajitokeze, waongee, tuone kama hii serikali itasikia.
Mheshimiwa, leo umemlaumu sana Seneta wa Meru kuhusiana na ushuru huu wa chai 8% ambayo imeongezwa, na umesema ya kwamba yeye ni 48.
0.8%.
Kwa wale ambao umesema ya kwamba yeye ni mmojawapo ya wale ambao walisupport sana kuongeza hii ushuru. Pengine madai yako yana ukweli upi?
Mimi nakuuliza, yeye ni deputy speaker katika Senate, katika National Assembly, katika Mlima Kenya, yeye na Ichung'wah ndio the senior most kwa uongozi. Has he spoken against it? Hiyo ndio swali yangu. They cannot speak because wana support anything Ruto analete bila hata kuangalia, hata ikiumiza watu yao. Because I would expect akiwa senator wa Meru, akiwa mtu hapa Mlima Kenya, tuko na majani chai hapa Meru, Embu, tuko na majani chai Kirinyaga, tuko na majani chai Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua peke yake ndio hakuna majani chai katika kaunti zetu. Na mimi nilimsaidia akakuwa deputy speaker awakilishe sisi watu ya mlima. He is quiet. Hawa hawezi pinga chochote William Ruto analeta kwa bunge. Na ndio mimi naomba watu ya mlima, na nimelia sana kwa watu ya mlima. Tumepata shida kubwa sana kama jamii kwa sababu tumekosa wabunge ambaye wanaweza simama na haki ya watu yao, ambaye wanaweza simama kutetea watu yao. Mimi naomba watu wetu hapa Meru, hapo Embu, hapo Tharaka Nithi na kwingineko mlimani, tafadhali wakati huu tuchungulie kabisa ni nani ambaye tunapea nafasi ya uongozi. Ni nani tunapea nafasi ya uongozi? Tuangalie historia yake. Ni mtu ambaye atauza jamii, ashughulikie tumbo yake, ama ni kiongozi ambaye anaweza simama na haki na matakwa ya wale ambaye wamemchagua? Hii maneno ya majani chai haongei, hii maneno ya pombe kurudi haongei, hii maneno ya watu kupigwa risasi kwa mpaka hawaongei, hii maneno ya barabara zimekwama hawaongei, mambo ya dams hawaongei, mambo ya Imenti Forest hawaongei. Sasa kazi yao ni gani? Ati wanasema atatoa mwelekeo. Sasa atatoa mwelekeo gani kwa nani?
Naam, Mheshimiwa Riggy G, kuna mmoja hapa ananiambia on Gakoromone market, Rigathi is wrong as the relocation place is under construction before commencement of market.
Ati anasema
Anasema relocation ishaanza tayari.
Maybe I mean, nitajua si niko area.
Yeah.
That's hiyo ndio maana ya kwenda ground. See, I'll check tomorrow. What I know, the last time I was in Gakoromoni, sewage ilitutatiza.
Kuna mwingine hapa amesema
There was no sewage.
We actually covered the story.
Ilikuwa harufu kali sana na wamama wamejaa sokoni.
Actually tulicover story ambapo contractor alikuwa ana prepare mahali watarelocatea watu kabla waanze construction ya market.
I don't know, but I'm saying the last time I was there, there was no sewage facility kwa Gakoromoni.
Kuna mtu hapa na Leo tulikuwa tumeambia watu watume maswali ambayo wangetaka kukuuliza wewe ambao wanatusikiza hapa.
Yes.
Na kwa Facebook ya Weru TV, Dags Fanso Levi, jina ni ngumu, anasema "Dear Man Martin, kindly ask Rigathi Gachagua whether if Deputy President Kithure Kindiki were to leave President Ruto's camp and contest for presidency, would he support him? Many Kenyans would appreciate hearing his perspective of this important political question." Ako Njia Ward, Meru County. Uliza kama leo Kindiki aseme amewachana na Ruto na akuja aseme kwamba anataka kiti ya president
Let's cross the bridge when we reach there. Mimi sijui kama anataka kuwa rais. Yeye anasema ati ndio sisi tupate 2032 lazima tupitie kwa Ruto. So sijui kama ako na ambition ya kuwa president, hajatangaza anataka kuwa president. So siwezi jibu.
2032 atakuwa president.
Siku atatangaza anataka kuwa president, si nitaamua. Mimi nauliza yeye aniunge mkono, mimi nataka kuwa president 2027. Yeye anataka 2032, mimi nataka 2027. So yeye ikifika 2032 si atasema, amesema clearly Ruto aungwe mkono. So hajasema anataka 2027. Mimi ndio nimesema ninataka 2027. I hope ataniunga mkono. Nijua mtoto ya nyumbani.
Kuna mwingine hapa anauliza hivi, mheshimiwa, unapotembea Meru huwa sana umeandamana na viongozi wa Meru hapa, but ukitoka Meru kwenda sehemu zingine za taifa haionekani sana sana ukitilia maanani kuandamana na viongozi wa kutoka Meru, pia uwatambulishe nje ya Meru kama vile unaandamana na Senator Methu.
Tumewambia wakae nyumbani wachunge Meru kwa sababu watu ya Meru hawana viongozi, wote waliwawacha walienda kwa Ruto. Sasa nikiandamana na hii akina Linturi wa Meru atawachwa na nani? Nani ataniambia what is going on here? Hapa Meru iko shida. Viongozi wetu wote, wabunge 9 nominated, Governor Bonoko, senator, women rep, wote wameenda kwa Ruto. Wamewacha raia. County Assembly wamewacha raia. Sasa nikibebana na hii viongozi ya Meru, nani nitawacha hapa akinisaidia kujua ile kitu ambayo inaendelea? Once in a while Linturi anakuja mikutano ya kitaifa, alafu tunamregesha. Sitakangi akae sana mikutano ya nje, tunaenda naye once in a while anarudi Meru.
Secondly, umejivunia sana ukisema kuna vijana ambao you are mentoring, the likes of akina Methu, akina Gacheri, Karungo Wathang'wa. That is part of Mount Kenya West. Ukiingia hapa East vile umeingia, ni vijana gani hasa unaweza jivunia kuwa umeshika mkono leo kama vile sisi uko Meru ambao unafanya nao kazi?
Tuko na vijana wengi sana wanapigania viti. Niko na kijana anaitwa Steve Kanyanya, anataka kusimama pale Buri. Ni kijana naona ako na mwelekeo. Hapa iko kijana anaitwa Timo, is an architect, anataka kiti ya senator. Naona ako sawa. Iko wakili ingine anaitwa Mustafa, anataka kiti ya senator. There are many young people. Wale ninaongea ni wale wako kwa viti. Wale vijana ya hapa wote akina John Paul wasaliti walituacha wakaenda kwa Ruto. I would have mentored John Paul, lakini aliamua kufuata tumbo yake. Sasa mimi nitafanya nini? Nitaenda kumchukua kwa Ruto? Huyo siwezi kumtoa kwa tumbo. Sasa mimi nataka vijana wachaguliwe wapya ambaye nitamentor hapa Meru. Sasa as of now sina yule ambaye amechaguliwa, lakini niko na wengi sana ambayo wamejipanga wanataka viti, na Mungu akiwasaidia wapate, nitawalea kisiasa.
Okay.
Mheshimiwa, quick one kutoka kwa watazamaji. Kuna mmoja anauliza, uliza Mheshimiwa Riggy G, huyu anaitwa Lewis Kithinji kutoka Nyaki West. Anauliza all the stalled project, kila serikali ikikuja haitaki kuendeleza ile miradi ambayo ilianzishwa na serikali nyingine. Nyinyi mkichukua serikali mtaendeleza ile miradi ambayo itakuwa imeachwa na William Ruto? Jambo la pili, Mwalimu Moses Marete anauliza, je, katika mfumo mpya wa elimu wanafunzi wanazidi kutaabika na anasema masomo yetu yamedorora sana. Je, utafanyaje kuhakikisha kwamba kiwango cha masomo hapa Kenya kimerudi katika hali ya kawaida? Na mwisho, Kuna mtu anauliza utahakikishaje kuna usawa katika chama cha DCP? Na akapeana mifano akasema pale katika kiti cha seneta kuna wagombea watatu ambao mnazunguka nao hapa Meru. Kuna wakili Mugambi Manyara, kuna Nkobito na kuna wengine. Na pale Bori Timo, na pale Bori akapeana mfano akasema kuna Mugambi Angaine ambaye amejiunga na chama chako hivi karibuni na pia Steve Kanyanya.
Timothy, yeah, Timothy, yuko Timothy.
Hao watu utahakikishaje kuna uwazi katika chama chako na utapeana aje tiketi ya chama hiki ikifuatiwa kwamba hao wawili ni watu ambao ni wafuasi wako na ni wa chama chako?
Asante. One, projects yote stored si ya Ruto, ni ya serikali. Ni Ruto ameshindwa kufanya. Hata zingi alipata za Uhuru hajamaliza. Hata hakuna yake ameanzisha. Zile stored projects zilianza wakati ya Uhuru. Hakuna kitu ameanza mpya hapa Meru. Na amekataa kumaliza. Mimi nataka kuahidi ya kwamba hakuna project mpya nitaanza kabla ya kukamilisha ile project ambayo inaendelea, kwa sababu pesa ya serikali tayari imewekwa pale na ni pesa ya umma, si ya William Ruto, na itakuwa ni ujinga useme hutamaliza ati kwa sababu Ruto alianzisha. Kwanza zile ziko Meru, hakuna kitu Ruto ameanzisha hata moja.
Atakwambia anajenga affordable housing hapa Meru.
Wacha na affordable housing. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi. Wewe unahitaji barabara na maji na stima, ama unahitaji nyumba? Si wewe uko na kwako. Ruto alipotea na nilijaribu kumwambia, ni mtu kichwa ngumu. Nilijaribu kumketisha chini, nikamwambia hakuna mtu wako na haja na nyumba, kila mtu wako na nyumba yake. Wacha kila mtu atengeneze nyumba yake. Wewe fanya kama Rais Mwai Kibaki. Ukienda pale Nairobi, Mwai Kibaki alifungua bypass, akaweka rami kwa bypass, akaweka drainage, akaweka sewage, akaweka stima na maji. Private sector wakaanza kujenga manyumba, manyumba imejaa. Sio kazi ya serikali kujengea watu binafsi manyumba.
Soko je? Kwa sababu anajenga soko Meru.
Si wapi hasa, zote hapa si zimekwama. Pale Kianjai si imekwama, pale Mikinduri si imekwama. Hakuna kitu inaendelea, ni mdomo tu ako naye. Na ndio Wameru jana walikuwa na mngoja wamuulize maswali akaogopa. So mimi nataka niseme before tuanze project mpya, serikali mpya ambayo inakuja, mimi nikiongoza, kazi yake ya kwanza ni kumaliza zile project yote ya zamani, then tukimaliza tuanze mpya. Number 2, mambo ya CBC ni kweli hii mfumo imeleta confusion. Walimu hawaelewi, education officers hawaelewi, wazazi hawaelewi, watoto hawaelewi. Mimi nilikuwa nimemwambia Ruto tufanye stakeholder engagement. We involve everybody, we discuss. Mfumo wa masomo ni muhimu sana because tulikuwa na mambo ya zamani ile tulikuweko, mimi nilisoma ile ilikuwa ya 7 4 2 3, ilikuwa mwaka 7 primary school, mwaka 4 secondary school, mwaka 2 high school, 3 years university kwa zile degree za kawaida. Architecture ni 5 na zingine ikaletwa 844. Sasa hii ilikuja ikaletwa without proper engagement with stakeholders, so there is confusion. Hata watoto wamechanganyikiwa, wameletewa ati wasome skills nini. In the rural areas those aids are not available, ni vitu ya town. There's a lot of confusion. I would like to convene a stakeholders conference involving university lecturers, involving teachers, involving educational officers, involving curriculum developers, involving parents, involving owners of private schools, involving students and pupils. We have a stakeholder engagement to interrogate the efficacy or otherwise of this CBC. Ndio tujue tutafanya nini.
But mheshimiwa, wakati mlikuwa naibu wa rais, kuna kamati ambayo mliunda ya
Hiyo ilikuwa ni ya maprofesa, it was one sided. Na nilijaribu kumwambia huyu Ruto, kumwambia my friend, ukiweka tu maprofesa they will bring one sided story. Let's have everybody. He could not listen. Ni mjuaji, anajua kila kitu. Lakini kumwambia bwana, tuweke wazazi, tuweke nani, tuweke watu ya kanisa. Asema bwana wewe wacha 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 kazi yangu, wacha nimalize. So me I want to promise stakeholder engagement. Mambo ya watu wangu, senator wataenda kwa raia wa Meru ndio wataamua, sio mimi. Tutakuwa na free and fair nomination na uchaguzi itaishia hapo hapo Meru. Hiyo kijana ya Angaine huyo, the son of Angaine na huyo Kanyanya and anybody else who may come, watapambana. Yule atashinda atachaguliwa na watu ya Buuri, atapewa ticket. Pale Ol Kalou tulifanya Kulikuwa na watu 9 tuliwapeleka free and fair nomination. Huyu Kamau Ngotho ndio alishinda, tukampatia tikiti na ndio amekubalika namna hiyo, kwa sababu raia walijua this is our candidate because wali process yeye kwa nomination. So I want to say, mimi hata wakitembea na mimi, hata wakiwa ni marafiki zangu, mimi sina certificate naweza kukupea, hakuna certificate Linturi anaweza peana. Wenye kuamua ni watu ya Meru. Tutakuwa na mchunjo, free and fair nomination. Wa Meru waamuke mapema, waende kwa debe, wachague yule wanataka apeperushe bendera ya DCP. Nimekuwa pale Imenti pale, nimekuwa na candidate watatu, Kadhara iko Marete, iko mtu mwingine hapo, kila mtu anajipigia debe. Mimi naangalia tu, napatia kila mtu nafasi. Mimi sipendelei mtu yeyote, na nikija mikutano, as long as wewe umeingia kwa DCP, na kupatia nafasi ujieleze kwa raia.
Yes, mheshimiwa, ukiwa hapo kwa DCP umetembea Meru mara kadhaa na kumekuwa na swali, kwa nini utembelee eneo bunge la Tharaka? Na pia kuna wafuasi wa DCP ambao wanahisi ni kama umewatenga kidogo juu mara kwa mara unaingia kwenye kile eneo bunge hapa Meru, lakini hujai kanyanga Tharaka.
Hapana, sijawatenga.
Kwa nini?
Kulikuwa kumepangwa fujo pale. Siku nilikuja hapa Meru mwanzoni, kulikuwa na fujo mingi sana. Tulifungiwa miti ilikatwa pale pale Tuskys tusiingie Meru. Tukafungua na nguvu tukaingia. Tukaenda Mikinduri tukapigwa. Tukaenda pale Mutuati tukapigwa. Ilikuwa vita kali sana. Vita kali sana. Na ilikuwa imepangwa na gavana wa hapa wakati huyo na Kindiki. Na I hope Kindiki amewacha hiyo maneno vile aliongea juzi. So pale Tharaka tukaambiwa tumepangiwa mishale na Kindiki, tukagoja kidogo, kwa sababu pia sisi ni viongozi na hatutaki raia waumie. Tukiona pahali iko fujo ya kuzidi, tunarudi nyuma kidogo. Vile rais na huyu Murkomen wamesema goons hakuna, na leo hatujaona goons na tumefurahi. Jana Meru, Embu hatujaona goons, so tunangojea kesho. Igembe ndio inakuanga goons mingi, kuanzia Tigania, Tigania East inakuaga goons, na pale kwa Taitumu wanapangaga goons, na pale kwa Kali Igembe Central wanapangaga goons. Kama hao viongozi wamewacha mambo ya kupanga goons ya kuumiza wananchi, tutafurahia na tutaenda mpaka Tharaka. Lakini wakati tulikuwa tumeenda Tharaka, wakati hiyo kulikuwa kumepangwa watu na mishale, na unajua pale ni pahali ya mishale pale Tharaka. Sisi hatutaki wananchi waumie kwa sababu ya kura, unaona. So lakini tutaendelea. Watu ya Tharaka wamenitembelea, wamenialika niende pale. Tuko na wafuasi wengi sana Tharaka Nithi. Chuka nimetembea, nimetembea Chogoria, Tharaka yenyewe ndio sijaenda. Nitapanga nikiwa satisfied ya kwamba Kindiki na huyu governor na kila mtu wamewacha mambo ya uhuni na wamekubali demokrasia, kila mtu apewe nafasi atembee. If that is our test, by the time tunamaliza hii tour ya Meru on Tuesday, I'll have made a decision ya kwamba hii serikali imeamua iwachane na mambo ya goonism, na pia hii wajumbe wetu wameona waachane na fujo, kwa sababu hao ndio walikuwa wanatumika, wanapewa pesa na Kindiki, wanatuumiza. So kama wamewacha kutoa pesa ya goonism na kama wabunge wamewacha kutoa fujo, tutashukuru sana, kwa sababu tunataka amani na tunataka kila mtu apewe nafasi ahudhurie mkutano bila kushurutishwa na bila fujo.
Ends up,
So today imeenda mzuri, sijaona goons. Jana tumekuwa Embu, tulikuwa tumeambiwa Ruku anapanga Chicago, hatukupata, tumeshukuru. So kesho tutaenda Igembe, hapo ndio inakuwaga goons mingi. If there are no goons in Igembe, then twende Buuri on Tuesday. Hapo the other time tulikuwa attacked mpaka kijana akapigwa risasi. If there are no problems there, then from what I have seen, maybe I'll make a conclusion ya kwamba hii maneno ya goonism, they are genuine, wamewachana naye.
Ends up, Mheshimiwa, mara ya mwisho wakati ulikuwa Chuka, baadaye Governor Muthomi Njuki alikuja akasema kwamba hataruhusu tena uende pale kupiga siasa na kutukana serikali na Kithure Kindiki.
Well, mimi Governor Muthomi Njuki aliongea namna hiyo na nikashangaa sana, kwa sababu mimi nilifanyia yeye kampeni. Rigathi Gachagua ni Mkenya, ako na haki ya kutembea anywhere in the country including Tharaka Nithi. Tharaka Nithi si mali yake na hana title deed ya Tharaka Nithi. Yeye ni kazi amepewa hapo na watu ya Tharaka Nithi. Yeye hawezi nizuia hapo. Si nilikuwa hapo na nikaongea, mbona hakufanya chochote? Tena yeye ajue hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Mimi niko na wafuasi pale, na aliongea matope sana.
Nilikutana na yeye kwa ndege nikitoka Uingereza, akanipatia mkono. Nilimpatia na uzito mwingi sana. Na nikaaibika sana ya kwamba Governor Muthomi Njuki anaweza toa matamshi kama hiyo, kwa sababu siku alikuwa na shida na EACC, alililia mimi nikamsaidia. Alikuwa anakimbizwa hako na mafaila huko kwa EACC, akakuja kwangu nikamsaidia asishikwe.
Ulimsaidiaje?
Asishikwe, apewe nafasi ajipeleke. Hakutaka ashikwe, alitaka nimtafutie nafasi aende polepole akaandikishe taarifa. Na nikaona kwa sababu ni mtu ya nyumbani kuliko aibike, nikampatia gari nikampeleka mpaka EACC. Kwa hivyo niliposikia naongea matope kama hiyo nikashangaa sana. Nimwambie mimi nitakuja huko. Yeye kama ni mwanaume si asimamishe sisi. Si tutaonana, kwani kuna mtu wako na mtoto kwa mgongo?
Ronald Mudhuri anasema ako na maswali, anasema maswali kwa Gachagua. Ukiwa deputy president ulikuwa unasifu Ruto mpaka ile siku ya impeachment, nini ilibadilika? Number 2, ulisema wakati wa maandamano ya Raila 2022 kuwa polisi wako na haki ya kupiga watu risasi, nini kimebadilika? Kisheria hauruhusiwi kugombea kiti chochote nchini. Sasa kwa huo upinzani, ni vipi utalinda maslahi yetu ukiwa nje? Number 4, ni vipi ulisaidia watu wa Mount Kenya East ukiwa deputy president upande wa miundo msingi na security, kwa sababu tunajua Mau Mau roads zote zilienda Mount Kenya West.
One, nilianza kukataa mambo ya Ruto nikiwa kwa serikali. Asiseme nimemuingilia nikitoka. Siku ya Gen Z, June 24, Ruto alisema hiyo vijana ni wakora. The following day nikaita press conference nikamwambia hawa ni watoto wangu na si wakora. Nilitoka serikali 4 months later. So hiyo statement hiyo yake is wrong. Nilianza kusema huyu Ruto amepotea nikiwa ndani ya serikali. Asome katiba Article 99 sub-article 3 inasema hakuna mtu anaweza kuzuiwa kupigania kiti kama ameenda kotini na hajakamilisha zile remedies zimekuwa provided by the law all the way to the Supreme Court. So asome hiyo katiba. Number 2,
Mheshimiwa Gachagua, hiyo si kweli.
yeah?
Hiyo si kweli kwa sababu
Soma, enda soma katiba Article 99 sub-article 3.
Article 99 sub article 3 inaongelelea wabunge. Inaongelelea wabunge hakuwa na kesi.
Hapana.
Article 75(3), Mheshimiwa Gachagua, Article 75(3)
Hapana. Hapana. Inasema yo Google saa hii inasema anybody. Sikia, haiongei mambo ya mbunge, inasema anybody who is vying for an elective office
inaongelelea wabunge.
has a right to vie.
Okay.
Yeah? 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 As long as you have not exhausted all the legal remedies provided in law. It is not about wabunge or anybody else. And if you remember, Sonko alitaka kusimama governor wa Mombasa na High Court ikamkubalia.
Maybe
Yeah.
Then before he could start, ikakuwa concluded by the Supreme Court. But before it was concluded by the Supreme Court, he was allowed. But that is neither here nor there. It's not important.
Mheshimiwa Gachagua, ndio tuweke watu kwa wazi.
No, let me also do this. Eh?
Article 99 inasema qualifications and disqualification for election as a member of parliament. Hiyo article ambayo unatuambia 99 3 inasema a person is not disqualified under clause 2 unless
It is not talking about a member, but it's talking about a person.
it is talking about qualification for election as a member of parliament.
No. No. It's, you see, as a member of parliament, then inaongea a person. You see, hata leo nikitaka kusimama mbunge, see it will apply. See, I can also start as a member of parliament. It is still apply. So let's not go into that. Eh? These are matters before court. Eh? I don't like discussing them a lot. Eh?
Yes.
But I'm also saying, anauliza nitawatetea namna gani bila kusimama. Saa hii si niko hapa. Niko na kiti gani? Nimesimamisha Ruto kusumbua watu. Many things nilimsimamisha mambo ya Nairobi Hospital. Nilikuwa na kiti gani? Mimi nafanya kazi bila mshahara. In fact, I'm more effective when I don't have a position. Whether I be elected or not, watu wa Kenya hawatapata shida nikiwa uhai. Yeah?
Mheshimiwa Riggy G.
Number 3, nilifanyia nini watu ya Meru? Coffee reforms 2023, mimi ndio nilifanya. The last payout, tell wakuambia walipata pesa ngapi? 145, 130. Mambo ya pombe nilikuwa nimemaliza, imerudi kama nimetoka. Those are social interventions that I did within what I was allowed to do.
Mambo ya barabara na nini, hiyo ni mambo rais alikuwa anafanya kila kitu. What was within my duties, two duties that I had been given, I did. Mambo ya marekebisho ya coffee reforms. The farmers in Meru are happy. Mambo ya pombe ilikuwa imeisha, familia zimesimama, imerudi kama nimetoka.
Na kuna Mkenya hapa anauliza, unaweza wapea assurance mkabahatika mwingie kama upinzani, mtaondoa hizi mambo ya affordable housing na mambo ya SHA?
Yes, oh yes, oh yes, oh yes. Kitu ya kwanza kufanya is to restore the dignity of the payslip. We must restore the dignity of the payslip. Nataka kuambia wafanyikazi wote wa Kenya watu support, watupigie kura. Kitu ya kwanza kufanya ni dignity ya payslip, because the payslip has been raided na mfanyikazi hana any purchasing power. Unnecessary levies like housing levy, will scrap it. Kila mtu ashughulike mambo ya nyumba yake. We'll scrap it, na hizo manyumba zote tupatie polisi waishi na wale wafanyikazi wengine wakae mzuri.
Bure.
No, sitakuwa ni government houses, wakae. Zile zingine tupatie county government wakodishe, waanze kuchukua revenue. We'll scrap the housing levy na all other unnecessary taxes ambaye haina maana, tuta scrap hiyo.
Mheshimiwa, kuna mtazamaji anauliza, ukipewa nafasi leo unaweza fanya kazi na Profesa Kithure Kindiki?
In which way?
Pengine kisiasa, mnaweza ungana kisiasa, kuna uwezekano?
Unajua sasa tunaweka a lot of speculation. Si Kindiki yako na kazi,
But hakuna mkate ngumu mbele ya chai, mheshimiwa.
lakini mimi nauliza, si yako na kazi ya Ruto? Yeye anasema anaunga Ruto mkono mpaka 2032. Mimi natafuta kazi 2027. Sasa mimi na yeye we are on different path.
Lakini hakuna ajue kesho. Mheshimiwa, tumekusikia juzi ukisema unamkubali aje?
No, mimi nauliza sasa, lakini mimi nakuuliza, lakini nakwambia mpango yake na yangu ni tofauti. Yeye anasema Ruto aendelee mpaka 2032. Ataanza kujipanga Ruto akimaliza akisema mimi nataka kutoa Ruto. So both of us are on different paths.
But ulimwalika kumwambia pale kukiharibika kuja baadaye.
Nimesema si ndio? Bado haribika. Si yeye atapima. Kumeharibika kiasi, yeye atapima aone kama anataka kuja ama hapana. Oh, I said yeye ni mtoto ya nyumbani.
Yes.
My home is open for our son, my younger brother. Anytime it's open.
Mheshimiwa, again turudi kwenye chama yako ya DCP, your deputy party leader Cleophas Malala, kuna wakati alilaumiwa sana na Seneta Murango na Gacheri, ikisemekana anachukua pesa kutoka kwa aspirant. Eh? Hivi karibuni amesema the Luhya community haitakubali kitu yoyote chini ya kiti ya deputy president. Maybe tungetaka kujua bado kuna Mheshimiwa Cleophas Malala unamwaminia kwenye chama cha DCP na pia
Sitaki uniingize siasa ndogo ya pettiness. Ati wanapigana na Murango, hiyo ni mambo ndogo. Mimi ni party leader, mimi ni presidential candidate. Usinirudishe hapo. Ati gossip nini wanasema hii, wanajibiana, hiyo ni mambo kidogo.
unamwaminia Cleophas Malala?
No, he's my deputy party leader. Tunafanya kazi naye leo, nimeongea na yeye, anasukuma Western, I'm very happy. Anasukuma, alileta kiti ya Kisa East. Already ameleta kiti kwa chama from Western. He's a very good party leader. Ol Kalou nilimtuma siku ya uchaguzi, mimi sikuweko, alisimamia. I have no problem with my deputy party leader.
Kwa hivyo unasema mambo yote tunasikia kuhusu Cleophas Malala ni siasa tu.
Ukisikiza hii mambo ya siasa kichwa yako itaharibika. My friend, nimekwambia kazi yangu ni kupeleka Ruto nyumbani na kuunganisha mlima. Akili yangu iko hapo. Hii mambo ingine ati sijui Murango, sijui Cleophas Malala, those are small issues that do not concern me because haingilii ile kazi mimi nafanya. Hakuna hiyo fitina ndogo ndogo inazuia mimi kupeleka Ruto nyumbani. Mimi ile maneno naweza kunifanya nikose usingizi ni kugawanya hii mlima, na ndio nimekuja hapa, sitaki hiyo maneno because hii mlima ikigawanyika tumeisha kama jamii. I cannot accept. That is of great concern to me.
Mheshimiwa Rigathi, tukimalizia, umetaja Secretary General wa chama ya UDA, umetaja CS wa health ambao wamekuwa wakitarget sana sana watu wa mlima. Do you think hii labda ni kwa sababu yako ambapo wanawatarget kwa maneno?
Hapana, si ni bwana target jamii. Sasa si huyu wale amesema sisi ni mafisi. Sasa kama angetaka angesema Riggy G ni fisi, amesema hiyo watu ya mlima ni mafisi, na tumemwambia na tunajua ametumwa na Ruto. Huyu Duale alipata kura 7,000. Yeye ni waziri kwa sababu ya kura ya mlima Kenya, na amekosea sisi heshima sana, anatutukana.
Lakini sasa Ruto atamtuma aje na pia yeye anataka kura za Mount Kenya?
Sijui kama Ruto ako na haja na kura ya Mount Kenya.
Oh, really?
Naona kama ame give up because ile matusi Hii watu yake wakifungua mdomo anapoteza another 100,000 vote. Hata tunasema hii Duale asifutwe na hii Murkomen. Wanatutengenezea siasa yetu hapa. So mimi nakwambia, yeye amesema sisi ni mafisi. Ametukana sisi. Sisi ndio tulichagua William Ruto yule amempatia kazi. Isipokuwa ni kura yetu Duale yake kuwa minister. Anatukana sisi ni mafisi. Mimi nimesema ndio tumekubali sisi ni mafisi. Na sisi mafisi milioni 8 ya mlima tutaamuka asubuhi, tumkule, tumtafune na tumumeze. Nimekubali sisi ni mafisi. Hiyo matusi Ruto ako naye, atajua sisi ni akina nani mwaka ujao. Hii kutukosea heshima kama jamii, sisi ndio tulimpatia hiyo kiti ya rais na anaitumia kutukana sisi na kuita sisi wa kabila. Yeye akichaguliwa alikuwa anaitwa Mutuma, alikuwa anaitwa Mugambi, yeye alikuwa anaitwa Kipchirchir, na tulimchagua tukijua si wetu, yeye ni Mkalenjin. Mbona ana shida juu ya gari akitutafuta akituita sisi ni wa kabila? Hiyo maneno ndio imekera watu ya mlima, kama hii matusi ya Aden Duale, kwa sababu huyo ni mtu ya Ruto, akiongea huyo ni Ruto anaongea, kwa sababu kama Ruto hataki hiyo maneno angemkataza. Ati sisi ni mafisi watu ya mlima.
Unajua wanasema aje, Mheshimiwa Riggy G, wanasema kwamba wewe unafanya problem yako na Ruto na kufutwa kazi kwako unaifanya a community problem. Ni kama ni problem ya community yote.
Lakini mimi nilikuwa nimejiandika kazi. Hiyo kazi nilikuwa nayo, nilijiandika ama nilikuwa nimepewa? Nilipewa na nani? Mimi nakuuliza, nilipewa kazi na nani?
Ulipewa na Ruto ndiye alikupea kazi.
Sasa ati Ruto
Alikufanya deputy president.
ati akanifanya. Nataka nimalize hii interview niende kulala. Mimi bana nilipigiwa kura na raia. Jina yangu ilikuwa hapo na picha. Nilizunguka Kenya hii nikitafuta kura.
Lakini yeye ndiye alikufanya running mate.
Tulikubaliana, si alinifanya. Alikuwa anataka kura ya mlima ndio aipate akaniweka. Si ati alinipatia. Si alikuwa anataka kuweka hii kiti akakwama, akaona hata hawezi pata kiti. Alijaribu kuweka akaona atakwama. Akaona mimi ndio nitamletea kura. Mimi nilichaguliwa na raia. Mimi si Ruto aliniandika, na ndiye alijaribu kunisomea nikamwambia akwende. Mimi si kama Kindiki. Kindiki alipewa kazi na Ruto. Huyu ni mfanyikazi, ni kama watchman yako, kama kuku, kama anybody. Lakini mimi niliandikwa kazi na raia, my friend. Watu milioni 7 kuamuka kutoka kila mtu boma yake kusema wewe unafaa. Hapana rais.
Mheshimiwa Riggy G, umekuwa retreat ya 45 days pale Wamunyoro, lakini tunaona umetokea tena kwenye siasa. Tuulize, je, retreat imeisha na Wakenya wanakuambia nini?
Kumetokea hapana, haijaisha, kumetokea jambo la dharura. Unajua kuna emergency. Unajua hata kwa Biblia kuna ile siku ya Sabato unaenda kutoa donki kwa shimo. Sasa nimeona hii watu wanaweza kawa mlima, nikiwa pale nikaona acha nikimbie kidogo. Hii mlima is very important. Ile maneno yote nafanya pale Wamunyoro, hii mlima ikigawanyika, hiyo kazi yote ni ya bure. The only way Ruto ataenda nyumbani, ndio Kenya isimame, ndio Kenya isimame, ni hii kura ya mlima ipigwe kikapu moja, iongezwe ya Wakenya wengine, ataenda nyumbani.
Wakenya wanakuambia nini hapo Wamunyoro?
So mimi nikiwa pale nikipanga vile tutatafuta one presidential candidate, nisikie hii mlima nagawanywa, siwezi kuendelea kukaa pale, lazima kwanza nikimbie. Uzuri na nimekwambia nimefurahi. Hata isipokuwa nilikuwa nimepanga mikutano siku mbili ningerudi, hakuna shida, raia wako sawa. Unajua tulikuwa tunaona hiyo matawishi, tukasema aya, labda hii Ruku ameconfuse watu wetu. Nimeingia Embu, no problem. Nimeingia Meru, mountain is solid, imeshikana kama simiti.
Na umekuwa consistent sana na hiyo kucancel.
Wakenya wanakuambia je ukiwa hapo, maybe ukiwa hapo Wamunyoro, ningetaka kidogo kidogo Martin, Wakenya ambao unawasikiza ukiwa hapo Wamunyoro wanakuambia nini?
Wananiambia one, tupeleke Ruto nyumbani kwa sababu ameharibu Kenya, ameua watoto ya Gen Z, amesema wengine wapigwe risasi mguu, ameharibu masomo ya Mwai wa Kibaki ya bure, ameharibu university financing model, ameharibu mambo ya NHIF akaleta SHA haifanyi kazi, amedanganya watu watajenga barabara, amesema ataweka hao pesa kwa mfuko, amewatoa. Wakenya wanasema ni muongo, aende nyumbani. That is they are telling me. Number two, wananiambia ndio aende nyumbani rahisi, tutafute one single presidential candidate. Hiyo wananiambia. Number three, wananiambia tungetaka ikuwe ni wewe, ng'ang'ana ikuwe ni wewe. Lakini pia wananiambia ikiwa si wewe, yule mtasikizana, ukuje utuambie, tutaunga yeye mkono. Hiyo ndio ile discussion inaendelea pale.
Mheshimiwa, tukimalizia tafadhali.
Mheshimiwa, swali langu la mwisho, pengine tukimalizia, kuna mtu anasema wale kuna viongozi ulihost wa jamii ya Kalenjin kule kwako Wamunyoro. Anasema wale hawakuwa Wakale, ilikuwa vipindile. Number 2. Mwingine anauliza, je, Uhuru Kenyatta ndiye ana wa fund kama opposition?
One, hao Wakale walikuwa kwangu nyumbani. Huyu anasema hakuwa kwangu. Mambo ya boma ya mtu huwezi jua. Hawa ni watu wale wako na uchungu. Hawa Wakalenjin ni wangu. Tutagawana na Ruto 50-50. Hii South Rift ni yangu. Na hata hiyo North Rift tutasumbuana. South Rift, the Kipsigis are with me 100%. Wanasikia uchungu. Na sasa mimi napanga naenda Emurua Dikirr, naenda Bomet, naenda Kericho. Niko delegation nyingine nakuja kutoka Baringo. Uhuru Kenyatta apumzike, and retired president. Hii maneno ya watu ya Ruto kuwekelea kila kitu ni mambo mimi sitaki. Nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima yake kama retired president na wawachane na yeye apumzike. Mimi sitaki Uhuru aingiliwe. Na sijaona pahali yote amefanya makosa. Na hata kama angetaka kusaidia mtu yeyote, pesa ni yake. Sijui kama amesaidia na mimi sijamuuliza anisaidie, lakini hata akitaka kusaidia si pesa ni yake. Sasa pesa ya mwanaume mwingine wewe unaongea juu yake ukiwa nani? Si wewe utumie yako. Waachane na Uhuru Kenyatta astaafu, apewe heshima yake, alifanya kazi yake, ameenda retire, ako kwake, ako na watoto wake na wajukuu, apewe heshima yake, afanye kazi yake na waache kumtukana.
Well, Uhuru ni kama hajaenda retire kwa sababu inaonekana anajihusisha na siasa, but Mheshimiwa Rigathi Gachagua kabla,
Sikusema ati ukienda retire huna haki ya kisiasa. You have an opinion. It does not mean because Uhuru retired as president he has no opinion. He has an opinion.
Very well. Sasa kabla umalize kipindi, wacha mimi nimalize. Na tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi na tunakutakia kila la heri ukiendelea na safari zako za Meru.
Asante. Asante.
Na hiyo nyumba labda ukijenga utatuita housewarming.
Nitamuita. In fact, isipokuwa mambo yangu iliharibika kiasi, by now kama ningekuwa still kwa ofisi nilikuwa nimepanga kuendelea.
No.
Lakini sasa nikaona ile nauli yote nilikuwa nayo ya kujenga, wacha kwanza nisukume hii mtu aende nyumbani. All the resources at my disposal ni ya kupeleka hii mtu nyumbani.
No.
Akienda nyumbani nitarudia kwa mambo ya maendeleo yangu binafsi. Hapo nitajenga, niko na 30 acres, very good land. Karibu pale university na mto pale, beautiful land. Unajua mimi nataka kusettle hapa nyumbani because pale nyumbani my father is dead. My mother is dead. We were three, four brothers, three of them are dead. All my sisters are married. I am a very lonely man pale nyumbani. Mimi nataka nikuje nikae karibu na watu wetu hapa Meru because all the surviving relatives wako hapa Meru.
No.
Ndio nilitafuta shamba hapa nikaribie watu nyumbani. Na ndio naonanga mimi nakuja hapa. Nafurahi sana because when you see your uncles, you see your aunties, your cousins, you are very happy. Because pale Wamunyoro sometimes it can be lonely. Saa ile sina wageni ya siasa, niko pale. Watu wetu wote, hakuna mtu, niko peke yangu. So mimi nataka nikae hapa Meru na watu wetu.
Thank you. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua na mutegeri wa Weru TV bwa sana ntubakwithirwa wina batu ikiri utuku baruari tukari na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, former deputy president na mutongoria wa kiama kia DCP ari ndiunga ya Meru ya ntuku ithatu ruari ruyu na ntuku ya Jumanne na arakuanira akethwa akirikiria ntere cia Buri na utuku baruari tukari na Bwana Martin.
Asante. Thank you, thank you.
Thank you very much. Na Mwenda Saba tunashukuru sana. Na tutokari live kiri Weru FM 96.4, tukari live kiri Weru TV, tukari live kiri Weru Digital, ni werudigital.co.ke, na kiri YouTube na kiri channel cietu cionthe cia mitandao. Tuchukire nkatho nontu bwa kwithirwa wina batwi na antu ya nchamba ici icili na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunasema shukran na asanteni sana nontu bwa tukindira utuku barwari. Good night. It's been real for real.